Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Katika masaa haya tena, karibuni katika kipindi hiki kingine cha jioni, kipindi kizuri cha 199 ambacho ni mwendelezo wa somo lile tuliloishia jana linalosema patakatifu na kutakaswa kwake. Hii ni sehemu ya nne. Patakatifu na kutakaswa kwake, sehemu ya nne, ni somo la 199 tangia tuanze. Basi uko nami Mwinjilisti Kadebuye katika siku ya leo, tuko naye Mchungaji Paulo. Tutakuwa nawe mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Nikusihi tu kwa namna pekee kutoka kona zote za ulimwengu uwe nasi mwanzo hadi mwisho, ili tuendelee kuchunguza kuhusiana na masomo haya mazuri ya patakatifu, masomo ambayo yanamfunua Mungu katika upendo wake kwa mwanadamu, masomo ambayo yanafunua Mungu na mpango aliyouweka Mungu wa kutakasa na kuondoa dhambi. Basi kwa wakati huu nimkaribishe Mchungaji Paulo awasalimie watazamaji na wasikilizaji wetu. Baada ya hapo, tutakwenda kwenye maombi ili tumuombe Mungu awe nasi katika kujifunza, na baada ya hapo tutakuwa tayari kuanza somo letu. Mchungaji Paulo, karibu kwa ajili ya neno fupi kwa mtazamaji na msikilizaji. Baada ya hapo tutaendelea.
Asante wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Asante.
Kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema ambapo unatuleta pamoja kwa ajili ya kuendelea kujifunza juu ya kutakaswa kwa patakatifu.
Amina.
Tunaomba ukapate kutufundisha njia zako ambazo zimefichika katika patakatifu, tukapate kupajua patakatifu panapohitajika kutakaswa ni wapi, ili tukapate kufanya hiyo kazi na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina. Naam, karibu sana.
Hili ni somo la 199 lenye kichwa patakatifu na kutakaswa kwake. Yaani somo lote hili linashughulikia patakatifu na kutakaswa na yako nadhani masomo tisa, kati ya 9 hadi 10.
kwake,
Leo ni somo la nne, si ndio? Bado yako mengine.
Amina.
Na pindi ukiisha yamaliza ukafuatana na mimi kwa uvumilivu utafahamu kwamba moyo wa mwanadamu ndiyo harakati zote hii, yani pambano baina ya mema na mabaya. Ni shetani aliyekataa ofa atolewe katika hii universe na mwanadamu dhambi yake ipate kufanya nini? Kukoma. Hafu wale waliokataa kuacha dhambi wakomeshwe pamoja na Lusifa. Naomba unisomee fungu la maandiko Danieli 8:14.
Anasema akamwambia, Hata nyakati za jioni na asubuhi 2300, ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Asante. Asema kwamba utangulizi. Lakini baada ya mwaka 1844 kuhani wetu mkuu aliingia mahali patakatifu mno kuhudumu kwa niaba yetu sifa za damu yake iliyomwagika ili kutoa badiliko kamili la asili yetu na kututakasa kabisa kutoka katika rekodi kamili ya dhambi yote katika miili yetu halisi, na hivyo kuondoa mikandamizo ya zamani na misukumo ya kimwili kwa dhambi na kuturejesha katika usafi wa awali wa wazazi wetu wa kwanza kabla ya kuanguka.
Amina.
Haya ndiyo manufaa ya mwisho ya uzoefu wa kuzaliwa upya. Ni mjumbe wa agano akija ghafla kwenye hekalu lake katika mvua za masika, anayewatakasa na kuwasafisha wana wa Lawi.
Amina.
Malaki 3:1-3.
3.
Mpaka hili limetokea, ndipo agano la milele litakuwa limetimiza kusudi lake maishani mwetu.
Amina.
Mnanisikia hapo jamani? Kristo hatakuja mpaka kanisa limejiandaa kumlaki. Wakati wa kutawala juu ya ubinafsi na dhambi kutatokea kwa sura ya Mungu kuonekana kabisa katika watu wake ni sasa, kabla Yesu hajaja. Eti wanakudanganya hawa viongozi wa kisasa wa Sabato wakati tunajifunza nini? Kubadilisha mafundisho yetu, eti hatutakoma dhambi mpaka Yesu atakapokuja. Hapana, dhambi zinakoma. Watakatifu tunakuwa tunakula nao maharage na viazi hapa hapa duniani.
Amina.
Tunasubiri kufanya nini? Yaani kuhamisha ni ile mindset.
Kuhamishwa.
Ufalme wa Mungu uko mioyoni mwenu.
Mwenu. Amina.
Kusema kweli, Yesu hawezi kuja kuwachukua watu wake mpaka wamefikia kufanana na tabia yake. Na Ufunuo 19:7 inasemaje? Hebu nisomee hapo.
Anasema na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Yaani na mkewe ni nani? Watakatifu 144,000.
Watakatifu 140. Amina.
Usije ukasema ni kanisa lote. Lazima kuna watakaofikia kiwango kabisa. Kwa mfano Paulo katika agano la mwanzoni mwa Ukristo alifikia kiwango kinachotakiwa cha utakaso.
Amina.
Sasa wakati huu tunahitaji watakatifu 144,000 wafikie kiwango kamili cha utakaso, yani dhambi isisikike kwao.
Tena
Wakisha kuwepo ndio atakaotoa kilio kikuu cha usiku wa manane, na hapo ndipo mwisho utakapo kuja.
utakapokuja. Amina.
Nisomee Christ's Object Lessons ukurasa wa 69.
Anasema Kristo anangoja kwa hamu kubwa udhihirisho wake mwenyewe katika kanisa lake. Wakati tabia ya Kristo itakapodhihirishwa kabisa katika watu wake, basi atakuja kuwatwaa kama wake. Ni fursa ya kila Mkristo sio kutazamia tu, bali kuharakisha ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo
Tunauharakishaje?
kwa kuacha dhambi
Mjumbe ana ujumbe, anafanana, yani kukoma kutenda dhambi.
na ujumbe dhambi.
Ukishakoma kutenda dhambi, hekalu lako limetakaswa, na mwingine na mwingine. Kwa hiyo hatimaye tunakuwa na bahari ya kioo.
Kio. Amina.
Hasa leo tuende sehemu ya 10, muda ufaao kwa utakaso.
Utakaso.
Wengine wanakudanganya eti mpaka Yesu atakapokuja ndio tutaacha kufanya dhambi. Hey. Anasemaje katika Warumi 12:1? Hebu nisomee hapo hivi.
Warumi 12:1.
12:1.
Ngoja tuone kitabu cha Warumi kiko hapa.
Warumi mbele hapo, Warumi 12:1. Matendo inafuata Warumi 12:1.
Tendo Warumi
Hebu nisomee hapo. Itoeni miili yenu.
12:1 anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Unaona, ibada yetu ya maana ni kuitoa miili hii kafara.
Amina.
Yaani madhambi yasisikike katika miili yetu.
Amina.
Asema wakati ambapo kila moyo, yani patakatifu, unahitaji utakaso. Mstari wa ufunguzi wa mfululizo huu wote, Danieli 8:14, unaonesha hatua maalum kwa wakati wa mchakato wa utakaso.
Mtakaso. Amina.
Nisomee Danieli 8:14 tena.
Akamwambia, hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Tunaweza kujifunza jambo fulani kwa kufahamu wakati ufaao kwa tukio lililotabiriwa. Hapa kuna kifungu kinachohusiana.
Naam.
Nisomee Danieli 9:24 hadi 25.
Anasema muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 70 na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu.
Amri hiyo ilitolewa mwaka 457 kabla ya kuzaliwa Kristo na Artashasta mfalme wa Uajemi. Ushahidi wa kina wa tarehe hii unapatikana. Sawa?
Naam.
Amri ya Artashasta. Wewe ulikuwa unajua ushahidi ulikuwa nao bana?
Hapana.
Sasa si mbona unasoma Daniel na Ufunuo? Anasema amri hii muhimu kama inavyopatikana katika Ezra sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 26 inasomeka hivi. Nisomee hapo.
Anasema Artashasta mfalme wa wafalme kwa Ezra kuhani mwandishi wa sheria ya Mungu wa mbinguni, amani kamili na kwa wakati kama huu natoa amri ya kwamba watu wote wa wana wa Israeli na makuhani wake na Walawi katika ufalme wangu, ambao kwa hiari yao wenyewe wataka kupanda Yerusalemu, waende pamoja nawe.
Imenukuliwa kutoka mstari wa 12 hadi wa 13, sawa?
13.
Yote inapatikana katika Ezra sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa, lakini mimi nimekazia 12 hadi 13 ndipo sheria hiyo.
26
Na huyo Trump tulisoma jana kwamba naye alifanya nini?
ilitolewa.
Alitoa sheria na akatengeneza sarafu. Lakini haya ni maigizo tu.
Naam.
Hiyo inakuja kufanyika wakati wa Sunday Law. Yaani hiki tunachokiongelea hapa kilichotokea mwaka 457 hicho ni kivuli, sawa?
Okay. Naam.
Ukiona siku zote, hebu ngoja nikuulize wewe. Wewe si ulishawahi kwenda kuchunga mbuzi au kwenda porini masaa ya asubuhi? Ulishawahi kwenda huko?
Kwenda porini sawa.
Tukikuona unatembea, jua labda liko upande wa huku mashariki au liko magharibi, ulishawahi kuona kivuli? Kivuli ndio wewe.
Hapana.
Kwa hiyo kile kivuli sio wewe, wewe yani wewe ndio mtu halisi. Kwa hiyo kile kilichotokea au sheria ile ya mwaka 457 kile ni kivuli. Kuna kitu halisi na kitu halisi Sunday Law kitoka ndio kitu halisi ambacho tukienda nacho mpaka siku 2200, 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa.
Amina. Takaswa.
Na tayari nilishaleta hilo somo, lakini itabidi nikazie tena, maana kuna kivuli na kitu.
Halisi.
Amri hii ya Artashasta ilikuwa ni agizo la kutoka na kujenga Yerusalemu. Inatoa mwaka wa kuanza kwa unabii uliorekodiwa katika Danieli 9:25 hadi 26. Hivyo inafunua mwaka muhimu ambao Kristo alipaswa kuanza huduma yake. Toleo jingine la mstari wa 24 linaonyesha kwamba majuma 70 ya KJV, yani King James Version, mara nyingi yanafahamika kuwa majuma ya miaka. Yaani kipindi kile Biblia ilikuwa imeandika siku, ilikuwa imeandika siku sawa kwa siku 2300, haikuandika siku kwa mwaka.
Kwa mwaka. Sawa.
Wasabato wakatafsiri siku moja kulingana na unabii inasimama kwa Kwa hiyo mindset, mawazo ya kizazi cha Wasabato wamejua ni siku kwa mwaka, na wanafikia hatua kwamba unabii wa muda mrefu, kweli unabii wa muda mrefu hautarudiwa tena, na ndivyo ilivyo kweli.
Mwaka.
Lakini kile kilikuwa ni kivuli, kitu halisi ni siku kwa siku, na hiyo siku kwa siku tutaanza kuwahesabu pindi Sunday Law tangazwa kwenye bunge la Marekani, na tutahesabu miaka 2300, ndipo mwanadamu yeyote aliyeko duniani kama atakuwepo atatakaswa, na ni watakatifu 144,000 peke yao ndio ambao Yesu atawakuta wakiwa hai.
Amina.
Hilo nalo ni somo jingine.
Siku 2300.
Anasema Danieli 9:24 tafsiri ya habari njema, si ndio? Inasema hivi, miaka 7 mara 70 kwa kutumia kanuni ya siku inayowakilisha mwaka katika unabii ni urefu wa muda ambao Mungu ameweka kwa ajili ya kuwaweka huru watu wako na mji wako mtakatifu kutoka katika dhambi na uovu. Dhambi itasamehewa na haki ya milele kuthibitishwa, ili maono na unabii utimie, na hekalu takatifu litawekwa wakifu tena. Nasikia? Hiyo ni habari njema.
Naam.
Majuma 70, si ndio? Majuma 70 maana yake ni 7 mara 70, si ndio?
70.
Sawa sawa na miaka 490.
90.
Hesabu ya kwenda mbele miaka 490 kutoka mwanzo wa 457 kabla ya Kristo inaonekana kama hivi, si ndio?
KK.
490 kutoa 457 kabla ya Kristo, si ndio? Amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu.
Yerusalemu.
Tunapata ngapi?
33 baada ya Kristo.
33 baada ya Kristo, si ndio? Maana yake agano limefanya nini? Limekamilika. Kristo alifanya kwa miaka 3.5, mitume wake miaka 3.5, jumla miaka 7.
Naam.
Hata tukio la mwisho jamani ni miaka 7.
7.
Jumlisha moja kuthibitisha kwa ukweli kwamba hakukuwa na mwaka 0. Kwa hiyo tunapata 34 BK.
K.
Kama mnakumbuka tukio gani kubwa lilitokea bwana?
Mwaka 34.
Wayahudi walikataa Injili wakamponda moyo nini? Wakamponda moyo nani? Stefano, si ndio?
Sawa.
Tayari mitume wakawageukia nini?
Mataifa.
Na hata Wasabato nao watafikia hatua watakataa nini? Injili. Anasema umeamuliwa juu ya watu wako. Watu wa nani? Watu wa Danieli, yaani Wayahudi. Huu ulikuwa ni wakati ulioweka kwa ajili ya mambo fulani yaliyoorodheshwa katika mstari wa 24 kutokea. Yani umeamuliwa sawa sawa na kukatwa kutoka. Yani kutoka kwa nini? Kutoka miaka 2300 ya Danieli 8:14, yaani majuma 7 na majuma 62. Majuma 7 na majuma 62. Hiyo inaongeza hadi wiki 69 au miaka wiki 69 za miaka sawasawa na 69 mara 7 sawasawa na 483.
9. 7. 3. Amina.
Chukua 483 toa 457 kabla ya kuzaliwa Kristo, unapata ngapi? 26.
26 baada ya Kristo.
26 BK ongeza moja kwa sababu hakuna mwaka 0, unapata ngapi?
27.
27. Ndipo Yesu alipoanza huduma yake, si ndio? Mwaka 27 BK, si ndio?
Naam.
Alianza huduma yake mwaka 31 akafanya nini? Akaanguka msalabani. Tuko pamoja jamani?
Tuko pamoja.
Ehe. Kwa Masihi mkuu, si ndio? Mpaka nini? Kufika kwa Masihi mwaka wa 27 BK. Maana ya Masihi ni mti wa mafuta, aliyepakwa mafuta. Unabii huo hauelekezi kwenye kuzaliwa kwa Yesu, bali hadi pale alipokuwa Masihi wakati wa ubatizo wake mwaka wa 27 BK, si ndipo alipobatizwa? Ukweli huu wa kihistoria unathibitisha usahihi wa mahali pa kuanzia 457 kabla ya kuzaliwa Kristo.
Kristo.
Kwenda mbele kipindi kizima cha miaka 2300 hutuleta kwenye tarehe nyingine muhimu, yaani 2300 utoe 457 unapata 1840 na kumbuka Hakuna mwaka zero, si ndio?
Na 3 baada.
Kwa hiyo tunaongeza moja, tunapata mwaka 1840 na baada ya nini?
Mm. Nne.
Ya Kristo.
Baada ya Kristo.
Nini tukio kubwa lililotokea tarehe 22 Oktoba? Si unalikumbuka? Haya, Wasabato wote mnalijua.
Nalikumbuka.
Kwa hiyo Mungu alisema kupitia nabii wake Danieli maelfu ya miaka mapema, wakati ambapo mchakato huu wa utakaso ungeanza. Lakini ni patakatifu gani palikuwa pakirejelewa? Yaani anasema kukomesha makosa. Patakatifu ni lile jengo.
No.
Patakatifu pa Agano la Kale duniani ama hekalu la kwanza au la pili huko Yerusalemu hapakuwapo mwaka wa 1844. Kwa hivyo pasingeweza kuwa panarejelea mojawapo ya hayo, si ndio jamani?
Yes.
Yani mwaka 1844 anasema ndipo patakatifu patakapotakaswa. Hebu niambie, wakati huo hekalu la Yerusalemu lilikuwepo? Hata lile la Solomon lilikuwepo?
Hapana. Hapana.
Hakuna. Kwa kweli hapakuwa na jengo la hekalu lililosimama wakati wa Danieli pia. Na bahati nzuri kama tulivyoona siku ya Sabato mchana, si ndio?
Mm.
Je, wataacha kupigana Mashariki ya Kati? Hata yule papa pamoja na kuwadhamini Waislamu ili waweze kuwafyekelea mbali Waislamu walioko Yerusalemu, mpaka sasa hivi hajaweza, si ndio? Yuko kwenye mambo ya kidiplomasia. Kwa hiyo kama angekuwa amefanikiwa, huenda mwaka 1844 angedanganya watu kwamba yeye ndio nani?
Mm.
Masihi.
Mm.
Hekalu la kwanza lilikuwa limeharibiwa na Nebukadneza miaka iliyopita na halikujengwa upya hadi baada ya mwisho wa utumwa katika siku za Ezra na Nehemia. Msikia huko jamani?
No.
Baada ya Ezra na Nehemia kurudi, bado hata lile lililojengwa Tito aliliharibu mwaka 70.
Mm-hmm.
Utafiti huu umeonyesha kuwa patakatifu paliporejelewa hapakuwa moja, patakatifu pa Agano la Kale, sehemu ya tatu, si ndio?
Mm.
Kama ulikuwa unafuatilia ile mfululizo.
Mm.
Mbili, sayari ya dunia kama patakatifu au patakatifu halisi mbinguni, sehemu ya 4.
Mm.
Na tatu, hekalu ambalo halijajengwa upya duniani, sehemu ya 5. Tuliangalia Trump anahangaika sina kutoa hata nini sarafu, lakini mpaka leo halijafanya nini?
Mm.
Sehemu ya 6 ilibainisha patakatifu pa kweli kuwa watu wa Mungu na hasa zaidi mioyo na akili za watu hao.
Amina. Amina.
Sehemu ya 7.
Mm.
Lakini kwa nini kusubiri karne nyingi kabla ya kuanza mchakato huu? Ikiwa ilikuwa tu swala la hesabu ya kisheria, kusamehe dhambi na kurekebisha rekodi za mbinguni, je, lingekuwa limeanza zamani na haliwezi kufanywa kwa muda mfupi sana na teknolojia ya mbinguni? Eti hatuwezi kufanya kwa,
Mm.
si unaona hii remote control, si ndio?
Mm.
Nikibonyeza hivi kiyoyozi kinaita nani, sawa?
Mm.
Haya, siku hizi hata TV baada ya kwenda kuwasha kama zile za zamani, nakaa huku tunabonyeza pocho pocho,
Yes.
Eti isingeweza kufanya kwa sayansi na teknolojia?
Ingewezekana.
Ingewezekana? Bana, ngoja nikuulize swali.
Mm-hmm.
Wewe si unadhani kwamba simu janja na sijui intaneti unaweza ukasolve matatizo yote na kompyuta yako, si ndio? Unaweza ukasolve matatizo yako.
Hapana.
Mtu aliyeko Dar es Salaam ana njaa na wewe hapo huko Nakuru unaweza ukamkaribisha mkala pamoja?
Hapana. Hapana.
Mke wako akiwa Marekani unaweza ukazaa naye?
Mm. Hapana.
Mpaka kumdanganya atoke huko aje huku muingie chumbani ndio mzae, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo hata patakatifu pa mwanadamu hapawezi kutakaswa na hivi vyombo vya nini?
Mm.
Pocho pocho. Mwanangu nipo moyo, anakubembeleza, hakufosi.
Wow.
Anaenda na wewe taratibu mpaka uridhie. Mmenielewa jamani?
Ndio anakuja anaingia.
Ehe.
Amina.
Ikiwa kweli inahusisha kusahihisha mitazamo ya watu kumwelekea Mungu na kutakasa akili za njia za kufikiri zenye dhambi ili hata matendo yao ya dhambi yaweze kukomeshwa, basi tunaweza kufikiri kuwa mchakato huo ulipaswa kusubiri. Lakini kwa nini? Labda kwa sababu zifuatazo. Moja, uelewa zaidi na miendelezo ya ukweli kama vile mwenye haki ataishi kwa imani ambayo ilikuja na matengenezo ya kanisa na mengine tangu hapo. Sawa? Unajua kipindi cha Martin Luther, hata kama Martin Luther alifundisha kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, lakini hakufikia ukweli kamili wa nini? Wa haki kwa imani kama walioifikia Wasabato mwaka 1888, kwamba mimi naweza kuishi hapa duniani bila kutenda dhambi.
Mm. Damu.
Namba 2, Biblia iweze kupatikana kwa urahisi zaidi kwa watu wa kawaida. Kabla hapo zama za giza, Biblia zilikuwa haziruhusiwi kusomwa.
Sasa Mungu lazima asubiri kwamba ni wakati gani Biblia zingechapwa kama maharage ili na ujuzi huu uweze kupatikana. Namba 3, zana za utafiti.
Amina.
Sawa, zana za hata hii mistari nikwambia iliwekwa na nini na Mkatoliki mmoja, ilikuwa haipo.
Utafiti. Sawa.
Unaweza kusema mstari wa ngapi utajuaje? Haikuwepo mistari.
Hauwezi.
Kitabu cha Yohana sijui nini mpaka labda sijui hata kama walikuwa na Biblia ambazo unaweza ukapigia mistari kama sisi. Kwa hiyo zana za utafiti, sawa? Maanake mistari ije iwekwe. Tulisema karne ya 12 ndio iliwekwa, alafu iwepo na kitu kinaitwa concordance, ile kamusi, sawa, ziweze kupatikana zaidi.
Naam.
Sasa hivi ukienda duka la Kikatoliki, duka zima ya Kiprotestanti unazinunua. Namba 4, vifaa vya kielektroniki, sawa? Kwa mfano sasa hivi ujuzi unaongezeka sijui mara 30 ndani ya miezi 6.
Amina.
Yaani nikiwa hapa naweza kutopapa na chapa tu simu janja, si ndio? Hata kama faili na kurasa 100 nalituma Marekani.
Amina.
Lakini zamani, hebu niambie, posta siku zina kazi bana?
Ina kazi.
Eti posta siku zina kazi.
Kwanza inachelewesha. Amina.
Yaani na eti physical address mimi na ufunguo wa posta kwamba kwa sababu niko nini huwa nafungua mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10. Nani ananitumia barua? Zamani tunaandika barua eti fly by supersonic speed sijui na nini eti unamwandikia mpenzi kwamba salamu za heri wewe uliye mbali na mboni za macho yako sijui na kulala. Hayo yote ni yameshapitwa na wakati. Sasa hivi unabonyeza hapa ameshapata nini? Taarifa Marekani.
Naam.
Ukiwa na WhatsApp unaongea na mtu Marekani, tena video call unamwangalia. Kwa hiyo vifaa vya kielektroniki, usione vimevumbuliwa vifaa vya kielektroniki ni kwa ajili ya kufanya nini? Kutusaidia, sawa? Halafu sio hivyo tu, na mtandao na ushirikishwaji wa habari kwa ufanisi. Sasa hivi eti kuna hata wanaonunua magazeti
Wapo wachache ambao hawana simu.
wachache sana, wale washamba washamba. Habari mkononi, habari nini kiganjani. Kisha ingia yani mi ikifika jioni naenda kuangalia kimejiri nini huko kwa wanasiasa na yakuta yote kwenye mtandao. Na unaona kwenye mtandao kuna current news, hizo za kwenye magazeti zimeshapitwa na wakati. Tunaendelea bwana. Anasema hivi, namba 5, wakati uliotolewa kwa ajili ya udhihirisho wa matokeo ya utawala wa shetani. Yaani Mungu alimpa shetani ajimwambafai ili baadaye atakapotoa hukumu hata shetani mwenyewe aseme Mungu, hukumu zako ni za nini?
Za kweli na haki.
Hivi unajua mtu kabla hajatenda dhambi vizuri ukamharakisha harakisha. Ndio maana mimi wanasemaje, kuna watu wanasemaje, ukimpa hizo hela ataziiba. Nasema bwana, acha tu bwana, ngoja nimwache, nataka nione kilichoko moyoni mwake kama atazitunza. Na kweli unazimpa anaziiba. Baadaye akisha ziiba anasema pamoja na kwamba zimeibiwa tumepata hasara, lakini tumeshamjua kwamba huyu ni shetani. Kama ametuibia milioni 10, tungekaa naye angetuibia milioni 200. Bora tumuondoe mapema. Nasema fikiria kipindi cha unabii cha miaka 1260, yani mwaka 538 hadi 1794 98 baada ya Kristo, ambamo wao yani watakatifu waliye juu watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati na nusu wakati ya Danieli 7:25.
60. 5.
Shetani alipewa mwaka mmoja kwa kila siku ya huduma ya Yesu. Sawa? Hilo liliishia mwaka 1798 kwa mapinduzi ya Ufaransa na kukatizwa kwa utawala wa Papa, huku Papa akichukuliwa mfungwa na kuhamishiwa katika visiwa vya Valence na kufa huko. Kwa sababu yoyote ile, Mungu katika hekima yake aliweka wakati huu. Kwa hiyo katika mwaka 1844 Mungu alianza kwa mwendo wa kasi. Sawa? Unanielewa? Kwa mwendo wa ule ulikuwa mwendo wa pole, huu ni mwendo wa nini?
Makasi. Makasi.
Mnanielewa jamani ninyi wasikilizaji wangu huko?
Wako pamoja nawe.
Yaani wewe eti unadhani nilikuwa nakuuliza, unadhani hii injili utahubiri muda gani?
Hii ni rafu ya muda mfupi tu.
Yaani mi hapa tangu tuanze mwezi wa 4, huu ni mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Huu ni wa 6, si ndio? Na leo niko somo la 199, kesho naingia 200. Nadhani kama watu mmeshanipeleza vizuri, nacheza rafu ambayo sio ya kawaida, lakini mimi nashukuru shetani, mashetani yote bado yamefanya nini? Yatakapokuja kuamka, endelea kudownload haya masomo uwe nayo, maana wewe ndio utakuja kuwa mhubiri.
Amina.
Maana mimi naleta hizi facts zote Ili watu wakati nini? Shauri.
Shauri. Amina.
Kwa hiyo nasema alianza kwa mwendo nini? 1844 alianza kwa mwendo kasi kufanya ujuzi wa ukweli upatikane hasa kwa nuru inayomhusu yeye na tabia yake.
Mm. Mm.
Kwa kweli, kwa wakati ufaao, mwisho kabisa wa kipindi cha miaka 2300 ufunuo ulikuja kwamba patakatifu pangetakaswa.
Mm. Amina.
Yaani aliwashifti sio duniani awapeleke mbinguni, wajue kwamba kumbe kule kuna vitabu vya nini? Vya rekodi. Sasa tufanyeje tuweze kupona? Rudi hapa duniani kwa njia ya upashanaji habari.
Mm.
Kweli hizi zote, kwa mfano haki kwa imani, yaani utafiti uweze kuongezeka ili kusudi watu wajue wajibu wao, wakishajua wajibu wao wakome kutenda dhambi.
Amina.
Unajua, wakati nikienda kusoma doctorate nimaliza miaka 4, si ndio?
Mm. Mm.
Nahangaika. Pamoja na kwamba nilikuwa na kompyuta na zilikuwepo email, lakini sasa hivi pamoja na haya masimu janja, yaani naweza kufanya doctorate ndani ya miezi. Kwa mfano akili niliyo nayo kichwani, doctorate ile niliyochukua miaka 4 leo naimaliza kwa miezi 4.
Mm. Amina.
Unanielewa?
Amina.
Pamoja na dissertation, maana ni cut paste, Kiingereza nakijua na edit, naweka vitu vyote kwa Kiingereza changu kiasi kwamba profesa hata sema plagiarism, atafika hatua anaona ni man, yani nimesha tuni kila kitu. Kwa hiyo ujuzi huu Mungu alitaka uweze kupatikana ili aweze kwenda kwa kasi. Na hivi vifaa vya teknolojia maana yake ni sayansi hii, pamoja kwamba shetani kaigundua, inakuja kumgeuza miguu juu kichwa chini na kumaliza kazi kufumba na kufumbua. Ndio maana wanasema Bwana atalikata nini? Neno.
Mm.
Ndani ya muda mfupi, kupitia kujifunza Biblia kwa uangalifu na mwongozo wa kimungu, mchakato huu ulieleweka vyema zaidi. Kwa bahati mbaya, kwa miaka mingi umesahaulika sana. Yaani Wasabato wasinge budi step, huenda tungekuwa mbali sana, si ndio?
Mm.
Hata sasa hivi wewe unataka eti tuwe wengi? Hakuna. Usitegemee tu eti tuwe watu 30,000. Mi hapa ninachofanya ni mashambulizi ya kushitukiza. Yaani natoa hizi facts tu, baada ya hapo zinaanza kucirculate huko. Mtashangaa kuna makundi Mwanza, kuna makundi Kisii, kuna makundi Nairobi, kote Kiswahili kinapoweza kufikiwa wataelewa.
Amina.
Na kuanzia mwaka ujao nimejizatiti naanza na kupiga na Kiingereza.
Amina.
Ili yani kama Mungu fanikiwa tukamaliza na mwaka ujao 2024, hata Sunday iliyo ikitangazwa nimeshamaliza kazi yangu.
Amina.
Mungu anapaswa kufanya mambo kwa mpangilio sahihi. Haitakuwa na ufanisi kabisa kujaribu kutakasa watu kutoka kwenye dhambi kabla ya kutakasa mawazo yetu potofu juu ya tabia yake. Yaani watu hamjui Mungu eti nasema watakasike. Hakuna, mpaka wamjue Mungu ni nani, alifanya nini, kafara hii incarnational sacrifice, kafara ya nini? Ya kuzaliwa katika sura nyingine. Wajue kwamba Kristo alitoa kitu gani au mbingu ziligharimika kitu gani.
Mm.
Hapo ndio watajichukia kwamba kumbe dhambi hizi tulizifurahisha, lakini tulijifurahisha, lakini kuanzia sasa hivi tu watajichukia wenyewe.
Amina.
Ni ufahamu wa tabia hiyo ambayo itavuta Yohana 12:32 kwake ili kutusaidia hata kutaka kutii. Utakaso wa kweli ulipaswa kuanza na kurekebisha dhana yetu juu yake. Kumbuka Kutoka sehemu ya 8 viwango vya dhambi, sawa?
Mm.
Yani the last SDA landmark, wayo wa mwisho wa nini? Ni Godhead incarnation sacrifice.
YCDA.
Mungu ni nani? Watu wengi wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Kwa namba 1, mtazamo wa dhambi, yani kutomwamini Mungu, si ndio? Utamwaminije mtu usiyemjua? Namba 2, Namba 2, mwili wa dhambi, asili ya mwanadamu ndio nifanyeje na huu mwili wa dhambi? 3, matendo ya dhambi ni kama mfano wa watu wanaojaribu kukausha maji kutoka kwenye sakafu wakati sinki bado linafurika kwa kutoa maji.
Dhambi.
Bora kwanza kufunga maji, chanzo cha tatizo. Yaani wewe unakazana kushinda dhambi, lazima ujue shida iko wapi. Eti bana, ulishawahi unadeki kwenye sakafu?
Mm.
Wewe baada ya kwenda kufunga pale lile nini?
Bomba.
Lile bomba linaloleta maji huku, wewe unakazana eti ni yafagie, Hakuna.
Unaondoa yanaongezeka, unaondoa.
Unatakiwa uende kwanza ufunge sinki ndio uje usafishe haya, umopu, unakausha, si ndio?
Mm. Mm.
Miaka 46 hekalu hili lilikuwa linajengwa, si ndio? Miaka 40 na ngapi?
Na sita.
Inafurahisha kuzingatia wakati kutoka kwenye tukio jingine muhimu la kinabii hadi mwanzo wa mchakato wa utakaso. Unasikia jamani?
Mm.
Kumbuka tarehe 22 Oktoba 1844 watu walikuwa wameuza mashamba yao na wamejiandaa kwa ajili ya kufanya nini? Kupaa mbinguni. Hey, kesho yake tarehe 23 wale ambao walikuwa wamekatishwa tamaa kwenda mbinguni, mmoja aliuliza kwamba si ulisema leo utakuwa mbinguni, mbona bado uko hapa?
Mm.
Naye kwa hasira akasema, kama ningeenda jana mbinguni wewe ungekuwa wapi? Angejibuje? Si ulisema kwamba tarehe 22 Oktoba utakuwa mbinguni, mbona bado uko hapa?
Jehanamu.
If I had gone to heaven, where would you be?
Mm.
Kama ningeenda mbinguni wewe ungekuwa wapi? Si wewe ndio ulikuwa mtu mwenye dhihaka, maana yake ungechoma moto, si ndio?
Sawa sawa, tuko pamoja.
Tuko pamoja jamani? Haya. Tuendelee bana. Mwaka 1844 ndipo patakatifu patakapo. Lakini kumbuka hiki tunadili na kivuli.
Takaswa.
Siku kwa nini?
Mm. Kwa mwaka.
Kuna kitu halisi lazima kije. Kwa hiyo mwaka 1844 kutoa 1798, hizo ni hesabu nakuletea, ni mwisho wa miaka 1260 ya mateso, si ndio?
Naam. Mm. Mateso. Amina.
Unapata ngapi?
46.
Ehe, nisomee Yohana 2:20.
Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe
Utalisimamisha?
utalisimamisha katika siku 3.
Ehe.
Utalisimamisha katika siku 3. Walikuwa wanamjibu Yesu.
Ehe, kumbuka 1844 ndipo patakatifu patakapo.
Takaswa.
Toa 1798 miaka 1260 unapata ngapi? 46.
46.
Unakuja na Yohana 2:20 anasema Wayahudi wanasemaje? Eti baada ya kutakasa hekalu, na tuliangalia Ellen G.
Mm.
White kwamba alipotakasa hekalu alitangaza kwamba kazi yake ndiyo ilikuwa imefanya nini? Ya kutakasa hekalu. Sio lile jengo, ni nini?
Mioyo.
Miili ya hawa watu wakome kutenda dhambi.
Amina.
Tuko pamoja?
Mm.
Mazungumzo haya yalitokea mara tu Yesu alipotakasa hekalu mwanzoni mwa huduma yake. Katika kutakasa hekalu alikuwa akitangaza utume wake au kama Danieli alivyotabiri, yaani kukomesha makosa moja, mbili, kuishiriza dhambi, tatu nini? Na wewe soma.
3, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu.
Ehe. Ehe, na nne,
4, anasema kuleta haki ya milele.
kuleta haki ya milele. Haki ya milele ni nini?
Haki ya milele.
Lazima ujue bana, haki ya milele nini?
Haki ya milele ni utakatifu.
Yaani kila kiumbe asitende dhambi, hata mwanadamu ambaye wewe ndio unabaki unashughulikiwa ukome kutenda nini? Ndio haki ya milele, everlasting righteousness.
Dhambi. Amina. Covenant, righteousness, okay.
Misheni yake haikuwa kutakasa kiuhalisia hekalu ambalo bila shaka liliharibiwa kabisa mwaka 70 baada ya Kristo. Swali la Wayahudi lilichochewa na kauli ya Yesu.
Mm.
Yesu akajibu akawaambia, sawa, hebu nisomee Yohana 2:19.
Mm. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha.
Alisema ukweli, alisema uongo?
Alisema ukweli.
Hekalu alilomaanisha ni lipi? Si umekuwa na mimi katika haya masomo?
Alikuwa ni mwili wake
Mwili wake upi? Wa zamani au mpya?
wa zamani.
Ule wa zamani Wayahudi wangeuvunja.
Mm. Mm.
Sasa mwili mpya, mnanielewa jamani?
Mm.
Ni divinity combined with humanity.
Humanity. Yes, yes.
Sawa? Yaani ndiyo hekalu jipya ambalo Yesu ni kichwa, sisi wengine ni miguu, mikono na nini.
Mm.
Sawa?
Amina.
Tuko pamoja jamani?
No.
Kwa hiyo kwa siku tatu, si ndio?
Mm.
Siku ikisimama kwa mwaka kulingana na Petro, si ndio? Unakumbuka lile somo?
Sawa.
Kwa hiyo kwa miaka 3000, pamoja na 1000 ya Sabato huko mbinguni, hekalu lile aliloanza kulitakasa lingekuwa limefanya nini?
Nimekamilika.
Limekamilika.
Hapo sijaelewa ndio.
Bwana, somo niliwahi kuleta siku moja kwamba siku moja ni sawa sawa na miaka elfu ngapi?
Kwa mwaka 1000 kwa Mungu, sawa.
1000, si ndio? Kwa hiyo Yesu kama alifariki mwaka ngapi? 31, si ndio?
Mm.
BK, si ndio?
Sawa.
Alipofariki tunaanza kuhesabu, si ndio?
Mm.
Usione haya mambo ya agenda 2030 kadhaa ni uongo, kuna kaukweli ndani yake. Na 2027 ndio tunamaliza nini?
Ile chronology, Bible chronology ya miaka 6,000 inaisha 2027.
Sawa. Okay.
Ukiona hawa matapeli wanajihami hivi, wanajua kwamba mambo yanakwenda kuharibika. Aya, hebu anasema mstari huu unatuambia wazi kwamba alikuwa akirejelea mwenyewe, si ndio?
Mm. Mm.
Nisomee Yohana 2:21 tena.
Anasema lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Mwili wake. Mwili upi?
Mwili wa
Mwili ule mkuu.
mwili mkuu, sio huu wa kibinadamu.
Mwili mkuu ni upi? Huu wa kibinadamu bwana, sikiliza. Hapa ni divinity combined with humanity. Ule mwili mkuu. Yani pale ambapo wangemwangika msalabani, manake agano la kale lilikuwa limefanya nini?
Mm. Nimekuishi
Linakuja agano.
jipya.
Kwa hiyo Kristo ambaye angekuwa kichwa na sisi wengine miguu, ndio hekalu lake. Sijui kama mnaelewa.
Mm.
Na sasa kama we ni mguu, we ni mkono, uendelee tena kutenda dhambi?
Hapana.
Hilo hekalu, yani hekalu lake lazima litakaswe ili damu iweze ku flow sehemu zote. Kama mnataka hili somo nitalirudia tena.
Amina.
Utume wake ulikuwa hasa kwa Wayahudi, watu wa Danieli, juu ya watu wako kulingana na Danieli 9:24, ili waweze kutimiza vyema kazi yao ya kushuhudia kwa ulimwengu wote. Yaani hawa Wayahudi ndio walitakiwa kushuhudia kwa ulimwengu, lakini walifanya nini?
Mm.
Walishindwa.
Walishindwa. Naam.
Kauli ya Myahudi ilitolewa kwa sababu katika siku za Yesu hekalu lilikuwa likijengwa, ikimaanisha ukarabati mkubwa wa Mfalme Herode kwa miaka 46 kabla ya Yesu kulitakasa katika Yohana 2. Katika historia ya hivi karibuni kulikuwa na kipindi cha miaka 46 baada ya tukio muhimu la 1798 kabla ya kutakasa hekalu au patakatifu la watu wa Mungu duniani kulikoanza mwaka 1844. Nasikia jamani?
Mm.
Anasema hivi, ujenzi wa hekalu ulianza, si ndio? Miaka 46, si ndio?
Mm. Mm.
Yesu alitakasa hekalu, si ndio?
Amina.
Mwisho wa kipindi cha miaka 46 cha unabii, kutakasa patakatifu pa moyo ndiko kunakofuata, si ndio? Baada ya Yesu kuangikwa pale msalabani, kinachotakiwa kutakaswa ni nini?
Ni moyo.
Moyo.
Amina.
Asema viungo vya Kristo sharti viwe nini? Vitakatifu.
Amina.
Anasema katika kipindi hicho cha miaka 46 hivi majuzi kulikuwa na ongezeko la utendaji wa mashirika ya Biblia, si ndio?
Mm.
Maana Biblia zilikuwa hazipatikana. Sasa mashirika yalijazana kama uyoga, yakaanza kuchapa nini? Biblia. Nisikilize hapo, nisomee hiyo nukuu hapo.
Mm. Anasema jumuiya ya kwanza ya Biblia ilikuwa British and Foreign Bible Society au BFBS iliyoanzishwa katika mwaka 1804. Lengo lake ilikuwa kutafsiri, kuchapisha na kusambaza Biblia bila maelezo yoyote au ufafanuzi katika visiwa vya Uingereza na dunia nzima.
Naendelea tena.
Upesi kukawa na mashirika mengine ya Biblia ya Ulaya katika Uswizi mwaka 1804 hiyo hiyo. Kuna hiyo ilikuwa nini Scotland ya mwaka 1809, Finland, Hungary ya mwaka 1812, Uholanzi mwaka 1814, Sweden 1815 na Ufaransa 1818. Hiyo unaipata katika www what?
Museprotestant.org #n#notes# the beginning of the Bible Societies.
Okay.
Kukiwa na Biblia nyingi zaidi na kupendezwa zaidi kuifahamu, kulikuja kujifunza kwa utaratibu na mbinu za kujifunza jinsi ya kufahamu Biblia kama vile sheria 15 za kujifunza Biblia zilizotayarishwa na William Miller mapema katika karne ya 19.
Naam.
Rules of Interpretation.
Okay.
Pengine kuna zaidi ya kufahamika sambamba na hii. Ikiwa kuna mwenye mawazo ya kuchangia, tafadhali anifahamishe. Mimi nazozijua sheria nzuri za kutafsiri Biblia hasa kwa Wasabato ni zile za William Miller alizozitoa kwamba Biblia ijitafsiri yenyewe. Nadhani siku nyingine ukitaka tunaweza tukazileta.
Okay.
Hukumu hiyo inatokea lini? Anasema patakatifu patakapotakaswa.
Mm.
Watu daima wamekuwa wakifanya maamuzi juu ya Mungu kama kumwamini au la.
Lakini kunapaswa kuwa na wakati maalum, maandalizi kwa Mungu kukaa ndani ya watu wake katika kiwango kikubwa zaidi cha neno hilo, ili hilo litendeke. Yaani uelewa wa maandiko nilio nao sasa hivi ni tofauti na uelewa waliokuwa nao watu walioishi miaka 300, 400.
Mm. Mm.
Biblia hakuna.
Naam.
Sasa hivi mimi niko na versions nyingi nalinganisha, niko na mtandao nacheza nao.
Mm.
Hivi hebu nikuulize swali, ningekuwa situmii ujanja huu wa teknolojia, unadhani haya masomo niliyoleta mpaka leo niko ningekuwa nimemaliza kwa kila siku kila siku?
Hapana.
Yaani kazi ninayoweza kuifanya kwa muda wa mwezi mmoja, watu wa karne wa miaka 200 300 iliyopita wangefanya hii kazi kwa miaka 3 au 4.
Mm. Mm.
Na hapa na lakini sasa hivi mtu mmoja tu anaweza kufanya mambo makubwa.
Amina.
Anasema kwamba inahusu kazi yake kuthibitisha jina lake mwenyewe na tabia. Inaonekana anaweza kuwa na mpango mahususi wa lini na jinsi ya kuwezesha kazi hiyo. Aya hii inavutia, si ndio? Nisomee Petro wa kwanza 4:17.
Mm. Anasema kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje?
Ehe, maneno umefika, si ndio?
Mm.
Wakati umefanya nini?
Umefika.
Yametolewa katika tafsiri ya King James Version.
Naam.
Inaweza kufafanuliwa kwa kifupi kama nisomee Petro wa kwanza 4:17 kwa ufafanuzi.
Kwa maana inafaa kwamba wakati wa hukumu umeanzia, anasema uanzie katika nyumba ya Mungu.
Uanzie nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni nini?
Nyumba ya Mungu.
Ni yale makanisa tunaenda kuabudu.
Hapana.
Changamsha kichwa bwana.
Ni mioyo ya watakatifu.
Katika Ufunuo anasema hivi kwamba malaika akapewa kupima nini? Hekalu. Analipimaje?
Analipima kwa mawazo na matendo.
Anapima moyo wako na wa yule kwamba je, unamwabudu Mungu?
Amina.
Usije we achana hayo majengo. Hayo majengo yalishapitwa na wakati.
Mm.
Kanisa la saa 11 ni home churches, makanisa ya nyumbani.
Amina.
Maana ujumbe huu ukijenga kanisa tu, kesho wanakubomolea au wanalichoma moto. Sijui kama mnanielewa.
Mm.
Bwana, ujumbe huu nadhani unaweza ukajenga kanisa, ukaanzisha na university, alafu akakukaribisha, unasema papa ni mnyama, utatu mtakatifu ni upagani, watakuponyesha kweli?
Mm. Hapana. Hapana. Haiwezekani. Labda ujiunge na WCC.
World Council of Churches ukijiunga nayo tayari umejiunga na nini?
Na shetani.
Na shetani mwenyewe, Babeli.
Naam, naam.
Sasa wewe unasema Christian Council of Tanzania ni shetani mwenyewe. Hivi will they sympathize with you?
No.
Hivi watakubembeleza?
Hakuna, hakuna.
Kwa mfano sasa hivi ukienda kuandikisha kanisa, ukienda kuandikisha ministry au kanisa wizarani, wanakuulizaje? Una makanisa mangapi, si ndio?
Mm.
Una universities ngapi?
Mm.
Hao wachungaji wako na degree ngapi, si ndio?
Mm. Na wanakubebesha na utatu.
Na lazima kama mbona bana misingi yako tena wanakuambia kuna mtu wa kutengeneza katiba yuko hapa, lazima mlipe 300,000. Yule ni Mkatoliki, si ndio? Sijui Mpentekoste, sijui Mbaptist. Mbona utatu mtakatifu haupo? Mbona na msalaba na muungano haupo? Kwao kwa ujinga wao nadhani huu ndio Ukristo. Yaani Ukristo wa serikalini kwao majengo ma university ndio kanisa. Wakati sisi tunachotafuta ni nini? Mwili wa mwanadamu umekoma kutenda dhambi.
Amina.
Anasema katika aya hiyo hukumu ni nomino, lakini haijabainishwa iwapo wale walio katika nyumba ya Mungu ndio walengwa wa hukumu au wale wanaohukumu au wale wanaohukumu. Kisarufi inaweza kuwa ama au inaweza kuwa zote mbili. Mwanzo wa hukumu, si ndio?
Mm.
Inaonekana kwamba Mungu alipanga wakati ambapo angeanza mchakato huo. Mnanisikia jamani?
Mm-hmm.
Nisikilizeni kwa makini, maana wakati huu unaoongea ni sasa hivi, yani kukoma kutenda dhambi, na kipindi chetu ndio mvua za masika zinafanya nini?
Amina. Amina. Zinamwagwa.
Ehe, we kaa kusubiri eti bado miaka 10, shauri yako utakutilizwa na hiyo urufa yako hata hujaimaliza. Inaonekana kwamba Mungu alipanga wakati ambapo angeanza mchakato huo ili kujidhihirisha kikamilifu zaidi kwa binadamu, kwa biharusi wake.
Mm. Kwa bi harusi. Mm.
Biharusi wake ni nani? Watakatifu 144,000.
Watakatifu. Mm.
Kanisa la Waefeso sura ya 5. Utaratibu huo ungetakasa akili, unasikia, ya biharusi, yani patakatifu au mahali patakatifu mno, yani patakatifu na mahali patakatifu mno, pote panafanya nini?
Mm. Naam. Amina. Mm.
Yani mindset, akili yako, moyo wako ukishatakasika, ndio hayo mikono yako yanaenda kuiba hela, hiyo mwili wako linaenda kuzini, litakoma.
Amina.
Kutoka kwa maoni yoyote potofu kuhusu mume wake wa baadaye. Yaani watu wanatenda dhambi kwa sababu hawamjui mume wake, hawamjui Mungu ni nani, Kristo ni nani. Sasa yale mawazo yote nadharia safi ambazo hazijanajisiwa zingeletwa katika kizazi hiki. Baada ya yote, kulikuwa na mtu ambaye kwa sababu zake mwenyewe hakutaka ndoa ifanyike na amekuwa akieneza uongo juu ya bwana harusi. Na huyo ni nani? Si shetani.
Mm.
Kuanzia mwaka wa 1844 kulianza mchakato wa kurejesha ukweli kuhusu tabia ya Mungu. Ilitabiriwa zamani sana na nabii Danieli. Hakuwa akizungumza kuhusu patakatifu pa duniani. Hakuwa akizungumza kuhusu kutakasa rekodi za dhambi katika mfumo fulani wa hesabu wa mbinguni. Huko mbinguni ni malaika na Mungu, hapa duniani ni sisi. Ni wazi kabisa katika Biblia kwamba kila mtu atahukumiwa, lakini sio watu pekee wanaopaswa kuhukumiwa. Kuna hali ambayo Mungu mwenyewe anapaswa kuhukumiwa. Unanielewa bana?
Mm.
Yaani watu, nasikia?
Mm-hmm.
Watu wanafanya maamuzi juu yake na jinsi yeye alivyo, kuwaongoza kumfuata au kumkataa. Nisikilize hapa kwa makini.
Sawa.
Hukumu inapelekwa mahakamani, si ndio?
Mm.
Kwa nini hakimu huwa atoi umeiba maembe hivi na kwa nini asihukumu siku hiyo hiyo na huku anajua sheria?
Lazima
Ulishajua kwa nini? Tanzania wanasema kazi kupiga tarehe nini hukumu hukumu. Kwa nini hakimu anapiga tarehe hukumu?
anatafuta ushahidi kwanza, anaogopa na yeye kuhukumiwa.
Na yeye yuko anahukumiwa. Katika wale waliopelekwa mahakamani, wengine kama hao kina Mwabukusi na kina nani Madereka wanajua sheria.
Mm.
Yani juzi nimemsikia anasema katika cheo mimi ni sawa sana jaji mkuu wa serikali.
Sawa.
Manake amebukua vitabu, sijui ni graduate wa wapi, sijui ni wa Harvard University. Kichwa chake yani kiko so sharp. Kwa hiyo jaji akiingilia kuhukumu hiyo kesi, bana, mbona umepotosha hapa na hapa? Kwa hiyo Mungu anaenda taratibu ili watu wajue tabia yake, ili akija kutoa hukumu asiwepo mtu akusema hapo umependelea. Kila mmoja, hata shetani mwenyewe anasema Mungu, hukumu zako ni za kweli, na mimi naenda kufanya nini?
Mm.
Kuchoma moto.
Mm.
Unanielewa maana yangu jamani?
Amina.
Twende sehemu ya 11. Je, kutakasa ni sawa na hukumu? Yaani nilikuuliza, je, kutakasa ni sawa na hukumu? Nijibu.
Hapana, sio sawa.
Je, inaanza nini? Kutakasa au hukumu?
Naanza utakaso wa mioyo ya wanadamu.
Utakaso wa nini? Yaani mioyo shati itakasike.
Mm.
Siku nyingine ukifika huko mbinguni, mbona mjomba wangu hayupo? Mjomba wako hayupo? Mavitabu hayo si malaika fulani, hebu mwambie bwana. Anatoa panoramic picture, anaonyesha mjomba wako alivyokuwa na wanga Yerusalemu, anazini na tukina nini na tukina Salome huko.
Mm.
Una swali?
Mm.
Unaisha kusema Mungu, hukumu zako ni za kweli, ndio maana hayupo hapa mama yangu, si ndio?
Na za haki. Mm.
Anasema Danieli 8:10 anasema ndipo patakatifu patakapo takaswa.
Taka
Danieli 7 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema hukumu ikawekwa na vitabu vika. Unaona vitu hivi viwili, patakatifu panatakaswa na vitabu vinafanya nini?
funguliwa. Mm. Vinawekwa.
Vinafunuliwa.
Mm.
Yaani mpaka Mungu, yani maana yake Mungu mwenyewe atakuwa unajua vindicating the judgment, kuthibitisha hukumu. Yani Mungu mwenyewe ataruhusu viumbe wake wamhukumu, yani beyond any doubt, yani wasiwe na dukuduku kwamba kwa nini alihukumu hivyo.
Mm.
Ndiyo maana anaenda nao polepole. Mungu angeweza kuyakata haya mambo hata kwa wiki moja, lakini Mungu anadili na viumbe ambavyo vimeumbwa, lazima aende nao polepole kulingana na walivyo, mpaka mwisho anapokata kesi anasema kuna mwenye swali.
Kabisa.
Shetani mwenyewe anasema Mungu, hukumu zako ni za kweli, na mimi na malaika zangu tunaenda fanya nini? Tunaenda kuchoma moto. Katika akili nyingi patakatifu pa mbinguni huhusishwa kwa karibu na mchakato wa hukumu, na maandiko yanasema wazi kwamba patakatifu panapaswa kutakaswa. Kwa hivyo utakaso kwa kawaida umefananishwa na hukumu.
Mm.
Kuna aya nyingi zinazozungumza watu waliotakaswa, si ndio?
Mm.
Nisomewe Efeso 1:4.
Anasema
Alivyo.
kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo,
Nisomee na Waefeso 5:27.
apate kujiletea kanisa tukufu Lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Lisilo na nini?
Na mawaa.
Nisomee Wakolosai 1:22.
Katika mwili wa nyama yake, katika mwili wa nyama yake, kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama.
Haya, nisomee na hiyo nyingine.
Anasema kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili mwonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Hiyo ni Petro wa pili 3:14.
Hiyo ni Nisomee na Yuda 1:24.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
Naona hapo. Swali ni je, watu hao wametakaswa kutokana na hukumu au ndio kwanza wametakaswa na kisha kuhukumiwa? Tumeangalia aya katika sehemu za awali za somo hili zinazohusisha utakaso na patakatifu, hasa aya hii. Nisomee Danieli 8:14.
Akamwambia, hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Pia kuna aya zinazounganisha hukumu na patakatifu kama vile, si ndio? Soma Danieli 7 mstari wa 9 na wa 10.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na magurudumu yake, anasema, na gurudumu zake moto uwakao.
Hebu tutachima kwenye moto wa milele, si ndio? Moto wa milele ukoje?
Moto wa milele ni utukufu wa Mungu.
Mbona Mungu anasema ni Mungu ni moto ulao? Hapo hapo anasema yaani kiti chake sijui ni kiti cha moto. Hebu
Kiti chake, anasema kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto na gurudumu zake moto uwakao
Sasa hebu niambie, huo unateketeza watu gani?
unawateketeza waovu na dhambi zao.
Yaani shati dhambi kisha koma ndio tuweza kwenda kumuona Mungu, si ndio? Endelea hapo.
Anasema mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Mto kama wa moto, unasikia?
Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa.
Vikafunuliwa, si ndio? Yaani siku nitakayo kuletea moto wa milele ni nini utashangaa, si ndio?
Naam.
Wewe unasema eti kuna ziwa liwakalo moto. Hey, ziwa liwakalo moto ni nini?
Ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe ni moto ulao. Yaani dhambi shati kisha koma ndio utaweza kustahimili siku ya mwisho. Vinginevyo utakulamba.
Amina.
Wale wanaofikiri kwa maana ya patakatifu wanawakilisha jambo hili kuwa linatokea katika patakatifu mbinguni. Tunaelekea kuweka vifungu hivi Danieli 7:9 hadi 10 na Danieli 8:14 pamoja na kuhitimisha kwamba utakaso wa patakatifu ni kazi ya hukumu ya watu. Lakini ndivyo hivyo. Je, nani anahukumiwa? Mnanisikia jamani? Nani anahukumiwa? Njoo pamoja na mimi, najua kwenye kanisa lako hawajakufundisha. Je, hukumu inamaanisha nini? Tabia ya Mungu na faharasa ya Injili au kamusi ya Injili inatoa habari zaidi juu ya maana ya hukumu. Biblia iko wazi kwamba kutakuwa na aina fulani ya mchakato wa hukumu kuhusiana na kesi ya kila mtu. Kumbuka, nambari zinazoonekana kwenye mabano kabla ya baadhi ya aya hapa chini zitaonesha msimamo wao katika jedwali linalofuata. Namba 1, nisomee Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10,
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu.
ambacho kinatoa moto, si ndio? Na maji, sijui mto kama hebu endelea hapo bwana.
Mto kama wa moto. Anasema kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Ni wazi kabisa katika mstari huo ambaye yuko chini ya hukumu. Kila mmoja, hata Mungu mwenyewe, sisi sote tuko chini ya.
Mmoja. Hukumu.
Biblia pia hutoa tafsiri hii ya kuvutia sana. Sawa?
Naam.
Nisomee Warumi 3 mstari wa 4.
Anasema hasha, Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili
Ili ujulike au ujulikane.
ujulike kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu.
Ukashinde uingiapo katika yani eti hata Mungu mwenyewe anaingia kwenye hukumu, si ndio?
Hukumu.
Hebu tusome hii Biblia King James Version, na hapo ndio ujue kwamba hata Mungu mwenyewe anafanya nini?
Anaingia.
Anahukumiwa na watu gani? Sisi raia wa duniani tuko hapo, Mungu hapo umekosea bwana, hapo wewe hao wanaosema sheria zako haziwezi kushikwa. Kila mmoja anaenda kumhukumu mwenzake. Nasoma King James Version chapter 3 Romans, si ndio?
Okay.
Verse 4 anasema hivi: God forbid, yeah, let God be true, but every man a liar, as it is written, that thou mightest be justified in thy sayings and mightest overcome when thou art judged. Unaona?
Mm.
Thou art, hii ya King James inasema unapofanya nini?
Judged.
Yaani Mungu akathibitike unapohukumiwa, si ndio?
Mm.
Hebu nisomee bwana, maana watu wengine, hebu hiyo ya Kiswahili imeumauma kidogo. Hebu soma hii ya King James Version.
Chapter 3 verse 4
Verse 4. Nataka uone kwamba hata Mungu mwenyewe anafanya nini? Anahukumiwa.
anasema God forbid, ye let God be true, but every man a lie.
Elaya.
A liar. As it written.
It is
Anasema as it is written, that thou mightest, that thou mightest be justified in thy saying,
thou Katika maneno yako, si ndio?
and mightest overcome when thou judged.
When thou art judged, wakati unapohukumiwa. Kwa hiyo maana yake wanadamu wa kumhukumu, tuko hapa tunamhukumu, si ndio?
Mm.
Tabia yako, lakini mpaka tufikie hatua kwamba kutukiri kwamba Mungu ni upendo.
Ni wa haki na kweli.
Anasema hivi, baadhi ya matoleo husema acha Mungu akutikane kuwa mkweli, ikimaanisha kwamba habari hujifunzwa na watu ambao hawakuijua hapo awali.
Mm. Amina.
Toleo hili linafanya isikike zaidi kama ni Mungu anayehukumiwa. Anasema bila shaka hapana, hata kama wengine wote ni waongo, Mungu ni mkweli, kama vile maandiko yanavyosema juu yake.
Amina.
Utathibitishwa katika maneno yako na utashinda kesi yako mahakamani.
Mm.
Yaani Mungu atashinda kesi yako wapi?
Mahakamani.
Ehe, kwa hiyo naye anahukumiwa, si ndio?
Mm.
Warumi 3:4 New Living Translation.
Yes.
Hapa kuna aya zinazoonyesha kwamba Mungu mwenyewe yuko chini ya hukumu, na aya hizi zinaonyesha matokeo ya hukumu hiyo au tathmini. Nisomee Ufunuo 14 mstari wa 7.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Aye bwana, hiyo neno inaposema saa ya hukumu yake imekuja.
Mm.
Saa ya hukumu yake imekuja, saa ya kwetu sisi au ya kwake? Hebu niambie wewe unajua kuna mimi kunyambulisha Kiswahili.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa maana ni hii ni third person, ni Mungu au ni sisi?
Ni yeye Mungu.
Yaani yeye Mungu pamoja na sisi wote tunapelekana mahakamani, si ndio?
Amina.
Haya, kisarufi hiyo inaweza kuwa kuzungumza ama juu ya Mungu kuhukumu kikamilifu au juu yake kama mlengwa wa hukumu. Haya, nisomee na hiyo nyingine namba 4.
Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya haki matendo yako, E Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, E mfalme wa mataifa.
Ufunuo 15:3.
Nisomee na Ufunuo 16:5.
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, ulioko na uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
Uliyeko umehukumu hivi. Namba 6 hapo.
Anasema nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Ufunuo 16:7.
Ufunuo 16:7.
Kuna hali ambayo Mungu mwenyewe anapaswa kuhukumiwa. Biblia inasema waziwazi anaweza kuhukumiwa na viumbe vya mbinguni kulingana na matendo yake kuhusiana na dhambi. Yaani, je, amekuwa daima mwenye haki na kadhalika.
Mm, mm,
Katika kesi zetu ina mengi ya kufanya nayo ikiwa tunamhukumu kuwa anastahili kutumainiwa na sisi au la. Tabia ya Mungu na uaminifu wake ndiyo swala au ndiyo swali.
mm,
Inatokea wakati mwingine katika kesi mahakamani kwamba kesi nzima inatupiliwa mbali kwa sababu ya mambo yanayoonekana kuwa madogo kama vile hakimu kuelekeza mahakama kimakosa. Nasikia juri, si ndio?
mm.
Ile kamati ile ya mahakama, si ndio? Wewe ulishafika mahakamani.
Bado.
Anaona kesi ilivyokwenda, anasema hii kesi naitupilia mbali kwa sababu maamuzi yake sio, wakati mtu alikuwa amehukumiwa kunyongwa.
Naam.
Inaonekana kwamba hata majaji wako chini ya hukumu. Anapokuwa anatoa hukumu wako na mwangalia. Kwa mfano, hii kesi ya nini ya bandari, si ndio?
Mm,
Iliyohukumiwa kule Mbeya. Wanaowakilisha hiyo kesi sio wararahoi, ni wanasheria kama kina Mwabukusi sijui na nini.
mm,
Yaani ile jopo la wanasheria na wako majaji pale, wote ni wajanja kwa wajanja, wanajua nini sheria. Ni sawa sana mimi uje kwenye theolojia. Theolojia ukisha niletea naambia hiyo ni ya Kiluteri, hiyo ni ya Kibaptisti, hii ni ya Waadventista wale wa miaka ya, yaani najua kabisa. Hebu niambie, wakipatikana wana theolojia sinaangaliana hivi.
mm,
Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe yuko hukumuni. Anasema inaanza kuonekana kana kwamba kila mtu anahukumiwa, yaani hata malaika wakati fulani wanafanya nini? Hata malaika watakuwa wanafanya nini?
mm, mm.
Kwamba hivi mbona huyu Lucifer alikuwa waruwaru akaenda haraka haraka tu, eh? Mtu wa kukurupuka, si angesubiri kwanza. Hebu niangalie, nisomee tena Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 3.
Anasema hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya?
Unaona eti na sita hukumu nini?
Malaika
Sasa hebu niambie hiyo saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hiyo saa ya hukumu imekuja kwa watu gani?
wote.
Malaika, sayari ambazo hazijaasi, Mungu mwenyewe na sisi wanadamu, sawa?
Mm, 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 mm. Na shetani akiwemo.
Na shetani mwenyewe, si ndio? Kila mmoja anamwangalia mwenzake, hapo umekosea. Mungu yaani kila mmoja Mungu anapotoa hukumu inapokamilika, asiwepo wa kunung'unika, na tangu hapo dhambi tena isiingie katika ufalme wa Mungu.
Wa Mungu. Amina.
Hiyo itatokea wakati wa milenia, yaani utafiti pekee yake.
Mm,
Kwa hiyo ikiwa tutahukumiwa, hiyo inamaanisha nini? Je, ni sawa na utakaso? Tutajibu hilo baadaye, tutakuja kwenye somo maalum. Na je, Mungu atahukumu? Na je, Mungu anatuhukumu? Hiyo inaonekana kuwa na uwezekano mkubwa zaidi. Hebu tuangalie baadhi ya maandiko kwa matumaini ya kutatua hili.
mm,
Kuna aya zinazozungumza juu ya Mungu kutuhukumu.
mm.
Nisomee Waebrania 10:20.
Waebrania 10:20 asema, na tena Bwana atawahukumu watu wake.
Hiyo unangwezi, hiyo ni katika Concordance ni G 2919.
Mm. Mm.
Lakini basi zingatia aya hii Yohana 5:22.
Anasema tena, Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Hiyo ni katika Concordance ni G, neno hilo hamhukumu ni G 2919.
Amina.
Kwa hiyo kulingana na hayo, Baba anamhukumu nani? Hakuna mtu. Unasikia Baba hamhukumu nani?
Mtu
Amempa kesi nani?
Kristo.
Kristo. Na Kristo naye anasema matendo yako ndiyo yana, yani anaposema leta dhambi zako ni ili aweze kufanya nini?
Mm.
Kuzifuta.
Amina.
Yani ukizikatalia ndio anasema mimi sikuhukumu, dhambi zako ndio zinafanya nini?
Zinakuhukumu.
Anasema nani anafanya maamuzi yote? Inaonekana kana kwamba mwana ndiye anahukumu, lakini mwana anasemaje?
Hebu nisomee Yohana 8:15.
Nanyi, anasema ninyi mwahukumu kwa jinsi ya mwili, mimi simhukumu mtu.
Ninyi Anasema yeye hamhukumu nini?
Mtu.
Ni watu wangapi Yesu anawahukumu kulingana na mstari huo? Hakuna. Nisomee Yohana 8:11.
Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena.
Ehe, walimfumania mwanamke, si ndio? Akiwa anazini, si ndio? Ehe, mwanamume akamwacha akafanya nini? Akakimbia, si unaona haya Mafarisayo yaliyo maovu.
Wakamchukua mwanamke.
Wakamchukua mwanamke peke yake. Yes, mwalimu mwema. Musa alituambia mtu kama huyu akifumaniwa
pige mawe.
Ehe, si ndio? Lakini sina Nikodemo alikuwepo. Unajua, unakumbuka kile kisa cha nani? Cha mwalimu Simon. Simon Mkoma naye alikuwepo pale, si ndio?
Sawa.
Naye ndiye aliyembikiri, si ndio? Mnakumbuka kile kisa?
Sawa.
Lakini sasa hapa amemleta hapo kwamba mwalimu Musa alituambia kwamba mtu kama huyu akifumaniwa afanye nini? Nalo liko pale limevaa kanzu nyeupe na asubuhi limesali hivi, Mungu nakushukuru kwamba umeniumba nikiwa nani?
Apige mawe. Mwanaume.
Mwanaume, sio kama mwanamke, maana mwanamke ni bure. Lakini kwenye kuzini ni mzuri, si ndio? Yuko pale. Sasa na Yesu naye angesema pondeni mawe, si ndio? Lakini Mungu alikwenda vice versa. Kristo alikwenda vice kulingana na taratibu zao.
Vice versa.
Akaanza kuandika wapi?
Chini.
Udongoni, si ndio? Unadhani alikuwa anafanya kitu gani? Kila Farisayo alisoma dhambi zake zinang'aa kama nini? Moto wa dhahabu. Simoni Mkoma aliyembikiri na amekuwa na zini naye wa kwanza akachoropoka, na wengine wote mwisho akafanya nini? Hakubaki Farisayo hata huyu.
Hata mmoja.
Mnanisikia vizuri jamani?
Tuko pamoja.
Ehe. Yesu anamuulizaje? Wako wapi washtaki Hakuna hata yeye.
wako?
Huyu mwanamke alikuwa amefumba macho akisubiri nini? Mawe yaanze kumwangukia, si ndio? Hebu niambie, mtu akishafumba macho akisubiri macho amwangukie, si huyu ametubu kikweli kweli?
Kabisa.
Yaani hapa Mungu alipokuwa anajaribu kwamba nawe utaonekana kuwa huna nini? Huna hatia katika hukumu. Yeye aliapproach hii kesi katika hali tofauti, yani agano la milele. Kusudi la Mungu sio kuangamiza. Kwa hiyo ilipofika hapo hiyo hatua, ehe, wako wapi washitaki wako? Si ameshaandika dhambi zao na kila mmoja amekimbia mbio. Maana anasema likigeuka hapa, ehe, akaamrisha moto utanichoma kweli kweli. Wote wakakimbia. Anamuuliza, wako wapi washitaki wako? Anageuka, si anasubiri kwamba jiwe limwangukie. Anageuka waone wakiwa wameshika mawe, hakuna hata mmoja. Moyo wake ulifanya hivi.
Naam.
Anapumua kidogo kwamba angalau Yesu peke yake hata mawe yake mpaka aje niwe sio leo, si ndio?
Kwamba wote. Naam.
Akamwambiaje? Enenda na mimi sifanye nini? Anasema hebu nisomee Yohana 8:11.
Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
Ehe, sikuhukumu, si ndio?
Enenda zako.
Si ameshajua kwamba umeshatubu dhambi, kwa umeshajuta.
Wala usitende dhambi tena.
Wala usitende dhambi Ehe.
tena. Kwa dhambi ndio zinazomhukumu mtu mwenyewe.
Yaani dhambi zako ndio zinazokuhukumu, sio Mungu. Anaposema ni moto ulao. Kwani yeye kwa mfano anasema hivi, ni kwa huruma za Mungu hajibu maombi yetu. Mara kwa mara wa sababu nasema Mungu leta mvua za masika, leta mvua za masika, leta Roho Mtakatifu. Ni kwa huruma za Mungu hajibu maombi kama nini?
Kama hayo.
Kwa sababu akiajibu Mungu ni moto ulao. Unakumbuka kipindi kile cha Anania na Safira? Akishaingia tayari anaoteketeza, mnakufa wenyewe tu.
Naam.
Kwa hiyo yeye alichosema ameshaona toba ya huyu ni nani?
Huyo mwanamke.
Mwanamke, si ndio? Unamjua nani? Maria Magdalena, si ndio?
Yes.
Maria wa Magdala, si ndio? Enenda usitende dhambi tena.
Dhambi tena.
Kwa hiyo kuhukumu kuna neno la Kigiriki, yani katakrino, G 2632, ambalo linamaanisha kutoa hukumu dhidi ya au kuhukumu ili kustahili adhabu. Hakuwa akifanya hivyo. Hata hivyo alisema katika tukio hilo, unasikia? Alisemaje? Nisomee Yohana 8:7.
Anasema yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza Wa kumpiga jiwe.
Kumtupia jiwe, si ndio?
Mm.
Unaona jinsi anavyosoma mioyo kama karatasi.
Naam.
Ehe, asiye na dhambi au wa kwanza kumtupia nini?
Jiwe.
Jamani, huyu mtu amesha tubu. Hakusema yeye mwanamke hana hatia.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Hakusema hana, badala yake ilionekana kana kwamba alikuwa akimlaumu.
Hana hatia.
Ni wazi kwamba hakuwa mstari wa 11, lakini alikuwa akimsaidia kutambua kwamba alikuwa na hatia na alihitaji rehema.
Mm.
Katika sura iliyofuata alitoa kauli hii. Nisomee Yohana 9 mstari wa 39.
9. Anasema Yesu akasema kwa hukumu. Yesu akasema kwa hukumu. Anasema kuhusiana na neno hapana juu.
Hapo juu
Hapo juu. Mimi nimekuja ulimwenguni humu ili wao wasioona waone, nao wasioona wawe vipofu.
wasioona, ehe, nao wanaoona. Unaona hapo, yaani elimu ya mbingu ni tofauti na elimu ya nini?
Ya kidunia.
Neno G 2917 na G 2635 katika concordance yanaendana.
Naam.
Sawa?
Mm.
Mtu akisha ungama dhambi, yani genuine repentance, huna haja ya kusema kwamba uchomwe moto.
Mm. Mm.
Si dhambi hilo naiacha.
Naam.
Ndiyo anasema kwamba amekuja duniani, si ndio? Wanaoona ni nini? Wasomi, si ndio?
Mhm.
Mafarisayo wanakuwa nini?
Mhm.
Vipofu, kwa sababu ninyi hamkutenda hukumu ya haki, mmemfumania huyu mtu mwanamume mliye, mbona yule Farisayo, mbona mmemwachia akasepa? Unanielewa hapo jamani?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Mnanielewa ninyi wasikilizaji?
Wako pamoja nao.
Yaani Mungu anachokitaka ni toba, yaani moyo ulionyong'onyea, uliotubu dhambi, huyo ndiye atakayekaa naye.
Mm.
Maanake hekalu lake limefanya nini? Limetakaswa.
Amina.
Mnanielewa jamani?
Amina.
Mnanielewa maana ya hukumu?
Mm.
Bado umechanganyikiwa? Inaweza kusaidia kuelewa kwamba hukumu inaweza kumaanisha mambo tofauti. Inafanya kwa Kiswahili, si ndio?
Mm.
Inaweza kuwa kuhukumu kama katika, kwa mfano tuanze moja, sawa?
Mm.
Kuhukumu kama katika kuchukua mtazamo hasi kuelekea, si ndio?
Mm.
Kesi inaweza kufikishwa mahakamani, si ndio? Anavyohukumu hakimu ni tofauti na, kwa mfano, wale waliopeleka kesi ya bandari, si walijua serikali itapigwa chini?
Mm.
Unaona jinsi ambavyo na hawa wana majaji nao walivyopiga chenga.
Mm.
Yaani inategemeana na mtazamo wa nini, wa muhusika. Namba 2, kuamua kesi kimahakama kwa kumtangaza mshtakiwa hana hatia au kumtangaza kuwa na hatia na anastahili adhabu. Namba 3, kufanya uchunguzi, wito wa hukumu, ndiyo mpira uliingia wavuni au ndiyo alifanya, si ndio?
Mm.
Ndiyo alifanya. Na anaanza kutangaza kwamba alifanya. Hakimu akasema baada ya kufungwa miaka 5 afungwe kifungo cha nini? Cha nje. Hujaona hivyo?
Mm. Mm. Tayari.
Naye si ni hukumu?
Mm.
Hebu niambie, mtu aliiba maembe, si ndio?
Naam.
Na akaonekana kunyong'onyea, nisamee sijui na okay. Wewe umeshafika mahakamani.
Bado.
Kama wewe unasema jamani, na miezi miwili tu nimeoa sasa jamani, kafungwe. Lakini hukumu, hakimu anasema umefungwa miaka 3, kifungo cha nyumbani, utakuwa unaripoti kila wiki.
Mm.
Nayo si ni adhabu?
Ni adhabu tosha.
Ehe, ndivyo alivyomfanyia huyu mwanamke. Enenda usitende dhambi Maana yake ukitenda dhambi tena litakalo kupata ni baya zaidi ya haya.
Tena. Mm.
Kufanya ulinganisho, hii ni bora kuliko hiyo. Mwisho, kutawala kama inavyofanywa na waamuzi mbalimbali katika kitabu cha Waamuzi. Umesikia hapo jamani?
Mm.
Maana ya hukumu.
Naam.
Umesikia hapo?
Tuko pamoja.
Ni kwa maana gani Yesu alihukumu au hakumhukumu mwanamke aliyekamatwa kwenye uzinzi kutoka Yohana sura ya 8? Tunapaswa kuamua maana ya neno fulani kama vile hukumu kulingana na muktadha wa karibu au ikiwa hiyo haiweki wazi kwa Biblia nzima na kanuni zake. Hakuwa na mtazamo hasi. Wale Mafarisayo walikuwa na mtazamo hasi. Ndio, yani hukumu ya wengine ni kwamba tumkomeshe. Hiyo sio hukumu.
Mm.
Hakuwa na mtazamo hasi, ulikuwa mmoja wa rehema na huruma tu. Yaani Mungu anapohukumu ana huruma na nini? Na rehema. Je, alimtangaza mwanamke kuwa anastahili adhabu? Ni kwa maana ya kumfanya atambue kwamba alikuwa na hatia na hivyo kumfungulia fursa ya kukubali rehema.
Yaani sawa, enenda usitende dhambi.
Tena.
Maana yake baada ya kupondwa mawe endelea kuishi, lakini maisha yako yabadilike, yasiyo ya kutenda nini, nayo ni hukumu.
Dhambi.
Hakukusudia kamwe kwamba apondwe mawe kama inavyothibitishwa na maneno yake yafuatayo. Kwa kweli tayari alikuwa ameteseka sana kwa kukosa busara. Lengo lake lilikuwa kumponya na kumrejesha, si ndio? Kumponya na mistari michache baada ya kumwambia wala mimi sikuhukumu, mstari wa 11 alisema simhukumu mtu yeyote, mstari wa 15.
Kumrejesha.
Hiyo ndiyo ilikuwa maana ambamo yeye hakumhukumu na alikuwa ametoka tu kutoa onesho lake. Hukumu ya Mungu sio ya kiholela, si ndio?
Naam.
Hukumu ya Mungu sio ya, na ndiyo maana mimi wanasema hawa mahakimu walioko mahakamani na majaji wangekuwa na muda wakamwomba Mungu awapatie hekima ipitayo hekima ya watu wa mashariki, wangefanya mambo makubwa mahakamani na Mungu angetukuzwa.
Kiholela.
Mnanielewa jamani?
Tuko pamoja.
Yaani usije kusudi la mahakama ya kidunia, yani ile ni miniature, ni kivuli kidogo tu cha mahakama ya wapi?
Ya mbinguni.
Ila hii ya mbinguni haina cha kwamba mtu talalamika na nini, anahukumu kiukweli tupu na kuhukumu hukumu makosa ya hapa dunia ya hapa mahakamani, katika mahakama za kidunia. Hakimu angekuwa amejazwa na Roho wa Mungu, angehukumu hukumu kwa uaminifu na watu wasingenyanyasika. Lakini hizi hukumu eti rais anasema weka Mbarikiwa ndani, hiyo sio hukumu, hiyo ni unyanyasaji tu na uonevu. Lakini ni wazi hukumu fulani kwa maana ya uamuzi inabidi ifanywe kabla ya ujio wa pili kuhusu ni nani atakayefufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Lakini hiyo si kama moja, ninahukumu kuwa umehukumiwa, si ndio? Mbili, nimeamua kukuokoa. Tatu, ninahukumu kuwa umehukumiwa kwa sababu sikupendi, si ndio? Si ndio hiyo hapo hukumu za kina Mbarikiwa.
Naam.
Tufanye nini? Tumzimisha asiongee. Sasa hiyo sio hukumu. Yule Mbarikiwa yuko pale kusaidia, anapokusonda na wewe dhambi zako, na wewe ni mwanadamu, kesho nakufa. Eti wapo wapi kina Caesar Augustus, Kaisari Augusto, si wamekufa? Wapo wapi kina Mussolini, kina Hitler na wewe ni mavumbi tu, kesho unatoweka.
Mesha kufa.
Kwa hiyo unapotembea katika dunia hii, tembea ukitetemeka, ukijua kwamba kesho ni zamu yako, unaweza ukafa, unaweza ukahukumiwa. Mungu hafanyi maamuzi ya kiholela anapotenganisha kondoo na mbuzi. Umesikia huko jamani? Hasemi wewe ni mbuzi, wewe ni kondoo. Hayo ni maelezo ya kisitiari tu ya hali ya kila mtu ambayo wameamua. Anaweza kuona kwa kujua mioyo yao mbuzi na kondoo ni nani. Eti Mungu anashinda kujua kilichoko moyoni?
Anajua mapema sana, anajua kabisa.
Kama wewe ni mzinzi si anakujua? Kama wewe ni mwongo si anakujua? Mbona anakupa nafasi unakuwa rais wa Tanzania? Anajua wewe ni mwizi wa kura, si ndio? Kwani hakujui? Si anakujua tangu unazaliwa?
Anajua vizuri.
Mbona anakupa hiyo nafasi? Ili mapenzi yake yatimizwe. Watu wanajihukumu au kuamua wenyewe. Nisomee Yohana 3:17.
Yohana 3:17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Nisomee na Yohana 3:18.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Unasikia? Si unaona kama anajichenga hivi? Lakini kuna maana maneno ya Mungu unatakiwa uyasome ukiwa umetuliza akili.
Amina.
Hiyo kukuruka kala si waruwaru, ile kukurupuka kwa kina Petro, achana nako. Tuliza mawazo unaposoma neno la Mungu.
Amina.
Mtu anawezaje asihukumiwe na kuhukumiwa tayari? Kwa sababu ingawa hawajahukumiwa naye, wamejihukumu wenyewe, si ndio? Eti kwenye ziwa la moto, si ndio? Mungu ni nani? Si moto wa milele. Sasa amekwambia acha dhambi. Alafu ukifa unataka kukaa naye tena.
Utaungua.
Bana, nitakuja kuleta somo la nini la moto wa milele ni nini? Maana watu karibu dunia 99% wanaamini kwamba eti watakapofufuliwa watateketea kwenye moto wa milele. Hapa anasema Mungu ni moto ulao, si ndio?
Ula.
Anasema kiti chake cha enzi kama miali ya nini? Ya moto, mara na mto kama wa moto. Maana yake ni moto, si ndio? Ye mwenyewe ni moto. Si ajabu hata kila kitu ni moto, si ndio?
Sasa anaposema kwamba utahukumiwa na kutupa kwenye ziwa la moto, unahukumiwaje bwana kutupa? Hebu niambie, unatupaje kwenye ziwa la moto?
Unateketezwa tu na utukufu wa Mungu.
Yaani maanake dhambi, anakuambia acha dhambi, wewe hutaki kuziacha.
Mm.
Ehe, sasa ukifa utaenda wapi? Utakaa naye?
Hapana.
Utokomee kule kule kuzimu uliko kwenda, si ndio maanake?
Naam.
Maana ukija kwangu yani ulishaona moto, petroli ukimwaga hapo, ulishawahi kumwaga petroli alafu ukawasha kiberiti,
Mm. Moto unawaka unafuata.
yaani moto unafuata ni pya kwisha, mataa yote nyumba lote sekunde limeshaisha. Kwa hiyo Mungu ni moto.
Yes. Ulao.
Tunaposema moto wa milele, si ndio? Haya, anasema nuru huruhusu hukumu. Tunahitaji nuru, maarifa ya kweli ili kuhukumu kwa usahihi. We kama ni hakimu, ndio maana kuna jaji, yani huyu jaji ameshapitia sheria kwa kiwango kikubwa. Angekuwa anaongozwa na Roho wa Mungu asingependelea mtu, anahukumu kwa ukweli. Hata sisi tunahitaji ili tuweze kusimama kwenye bahari ya kioo, tuwe na nuru kubwa ya kumjua Mungu ili tujue kwamba anachokihukumu ni cha haki. Hebu tuangalie tena Yohana sura ya 9 na tunaweza kuona hili kwa uwazi zaidi. Nisomee Yohana 9:39.
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone,
Kwa hukumu. Ili wao nao wasioona waone.
waone, nao wanaoona wawe vipofu.
Unaelewa maana yake? Ninyi si mnasema ni madokta na maprofesa wa theolojia, si ndio?
Mm.
Lakini mnawanga Yerusalemu, si ndio? Unanielewa vizuri?
Naam.
Haya. Twende mbele, anasema nisomee Yohana 9 mstari wa 41.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu, yaani hamkujua, msingekuwa na dhambi.
Hamkujua au hamjui.
Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa.
Unaona hapo?
Mm.
Wakati ambapo haisemi tofauti, hii ilikuwa utengano wa 100% kati ya watu wa kawaida na Mafarisayo kama ilivyo hapo chini. Hii ingekuwa mwelekeo wa jumla. Hebu angalia huo mchoro hapo.
Mm.
Watu wa kawaida, si ndio? Na hapo kuna nini?
Mm.
Mafarisayo. Hawa wanajiita nini?
Mm.
Scholars, Wasomi wa elimu ya theolojia. Na kuna watu wa kawaida limbukeni kama huyu nini?
Naam.
Maria Magdalena.
Mm. Mm.
Ana hata cheti kimoja.
Hamna kitu.
Hana cheti. Maisha yake yalipoharibika baada ya kubikiriwa na Farisayo Simoni, alikimbilia wapi?
Msimu.
Magdala kuuza mwili wake, si ndio? Na huyo ndio anasema amefumaniwa, si ndio?
Mm.
Sasa nisikilize kwa makini mstari wa 39. Wao wasioona waone, si ndio?
Mm.
Yaani hawa limbukeni ambao wanatambua kwamba wao ni wadhambi, Mungu anafanya nini? Anawarehemu, yaani kupokea mwanga wa kiroho ambao hawakuwa bado na fursa ya kupokea. Haya, tunakuja kwa nini? Kwa Mafarisayo, si ndio?
Mm.
Yaani maana yake ni wao ambao wanasema wanaona, wanadai kuwa wameangaziwa, lakini hawaoneshi katika maisha yao. Wawe nini? Wewe ni Farisayo, profesa wa theolojia nzima, unaenda kuzini. Wewe si ni kipofu tu.
Mm.
Alafu unashika Biblia, unahubiri neno la Mungu, unahubiri nani hii tu, hotuba ya Chama cha Mapinduzi.
Mm. Ni hubiri ya shetani.
Twende mstari wa 41. Kama mngekuwa vipofu au hamkujua, msingekuwa na hatia dhambi, au msingekuwa na hatia au dhambi. Kwa hiyo hawawajibiki. Mafarisayo sasa mwasema twaona, si ndio? Mnadai mnaona, si ndio?
Mm.
Mnadai kuwa na nuru, basi dhambi yenu inakaa. Yaani wana hatia ya kukataa nuru waliokuwa nayo. Si mnasema mnaona, basi ninyi ni motoni, si ndio maana yake?
Mm.
Unaelewa hapo jamani? Ni mstari mwepesi lakini una uzito wake, si ndio?
Tupo pamoja. Naam.
Yesu alikuja kuwasaidia watu kufanya maamuzi, yaani kufanya maamuzi kamili.
Mm.
Nisomee Mathayo 10:34 hadi 35.
Anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu.
Ehe. Hii inaonekana kama kauli ngeni kutoka kwa Mfalme wa amani, si ndio?
Mm.
Isaya 9 mstari wa 6, si ndio?
Mm.
Yeye ni mfalme wa nini?
Wa amani.
Sasa ujumbe huu nao uleta baada ya kutuunganisha, tunaanza tena kuhitilafiana. Bana, wewe bahati nzuri umewahi hivi karibuni, si ndio?
Mm.
Wengine kwa sababu ya kubali ukweli huu, wadogo zetu, ndugu zetu wote ni maadui zetu. Kwa nini? Yaani unaonekana watu wanasema wewe bwana unaifanya njia ya kwenda mbinguni kwa nyembamba. Hata hivyo kujipanga kwa watu dhidi ya wanafamilia halikuwa lengo la kuja kwake, bali matokeo karibu yasiyoepukika. Mgawanyiko wowote ulikuwa matokeo ya watu kufanya maamuzi, wengine kuwa na wengine dhidi ya ukweli, si ndio? Tunapoleta hii injili hata katika familia, mke anasema ndio, huu ni ukweli na nitaufuata, si ndio? Anasema maandiko anasemaje? Wawili watakuwa na saga, si ndio? Mmoja atwaliwa, mmoja, maana yake ni kupokea mvua za masika.
Acha. Mm.
Usidhani kwamba eti nataka na mke wangu twende pamoja, wewe utamuongoa. Nataka na mtoto wangu. Unaweza ukawa unahubiri hapo, hey, ikawa kama nani? Luti. Luti alipoendea wakwe zake anasema alikuwa kama afanyaye nini? Achezaye. Anasema hivi, Paulo na Barnaba wakawajibu wale waliokuwa wakipinga mahubiri yao. Hebu nisomee hii habari za nini? Za Paulo na Barnaba hapo. Nisomee hapo hiyo nani Matendo ya Mitume hapo inayofuata bana.
Hiyo hapo.
Matendo 13:46.
Anasema ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia neno la Mungu mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele.
Kwa hiyo tunawaelekea nini?
Mataifa.
Mataifa.
Mm.
Kwa hiyo tunajihukumu wenyewe. Yesu alisema tena kwamba hamhukumu mtu yeyote.
Mm.
Ukishakataa neno la Mungu, unasema eti unakwepa moto wa milele. Ukikataa neno la Mungu, maana ndio lingekuadibisha, ndio lingekunyanyua karibu na Mungu.
Mm.
Halafu utasema eti naogopa tena moto wa milele. Kaa uchomwe.
Mm.
Haya, twende tena Yohana 12:47, nisomee hapo.
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili kuihukumu, ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Ili ni hukumu. Kwa muhtasari wa aya zilizoorodheshwa hapo juu, si ndio? Hukumu na utakaso, si ndio? Imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu, si ndio?
Mm.
Tunakuja tena Warumi 3:4 na Ufunuo 14:7, 15:3 na 16:5 na 7, anasema wakati wewe Mungu utakapohukumiwa, si ndio? Wakorinto wa kwanza 6:3 anasema hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika?
Mm.
Tuje kwenye jedwali, umehukumiwa au umelaaniwa, si ndio? Na upande wa pili hujahukumiwa au hujalaaniwa, si ndio? Nisomee Yohana Waebrania 10:30 anasemaje hapo kasi?
Anasema Bwana atawahukumu watu wake.
Na Yohana 5:22 anasema
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
haya, namba 8 yeye Yohana 8:7 anasemaje?
Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Na Yohana 8:15 upande wa pili.
Mimi simhukumu mtu.
Yaani Mungu anaita kwamba mambo yote. Unajua kuna sehemu siku moja niwahi kusoma kwamba huyu shetani na malaika zake si anashawishi watu.
Mm.
Yaani ikafikia hatua hawa wanadamu wakatoweka, si ndio? Akaachiwa sayari yake. Nini kitatokea? Hebu nipe bana na assumptions. Na ninyi mnaonisikiliza, andaa na wewe unadhani shetani na malaika zake wakapewa nini? Mahali pa kuishi.
Mm-hmm.
Waendeleza serikali yao. Nini kitatokea? Nipe majibu.
Itakuwa ni vurugu tu na hukumu.
Bwana, nipe majibu yani kwa mfano, unaona hawa watu wanakula rushwa serikalini, wanazinizini hovyo.
Mm-hmm.
Wakaachiwa serikali yao ya kula rushwa na kuzini. Inakuwaje? Leta majibu haraka haraka bwana.
Majibu yatakuwa kama yale ya Sodoma tu, itakuwa ni vurugu.
Haya. Nikupe kisa cha kweli.
Sawa.
Nikupe, siwa sileti visa lakini ngoja nikuletee hiki kisa, si ndio?
Sawa.
Alafu nitakwambia nini kitatokea.
Mm-hmm.
Walikuwepo vijana wawili. Hicho ni kitabu cha tulikuwa tunasoma hizo za zamani za hekaya za Abunuwasi, si ndio? Walikuwepo vijana mmoja, vijana wangapi?
Mm. Wawili.
Watatu, si ndio?
Mm.
Hawa vijana wote walikuwa ni wavivu kupita kiasi, si ndio? Ni watoto wa mfalme, si ndio? Watoto wa
Mm.
Mfalme.
Kumbuka Mungu amesema siku sita fanya kazi utende mambo yako yote. Yaani siku sita tokwa jasho ndio ule, si ndio maana yake? Lakini walikuwa wavivu kupita kiasi. Yaani kuna watumishi wa kuwatumikia, hata kwenda kupigwa mswaki wanapigwa mswaki. Ulishaona mtoto wa mfalme anapigwa mswaki? Yaani eti anafanya hivi mena wanakuja hapo watu wakupiga mswaki, burashi, viatu wana... Sasa wote walikuwa ni wavivu. Hasa siku moja mzee akaona watoto wake wamekuwa wavivu kupita kiasi, akawaita, njooni hapa. Mimi nimezeeka, nataka kufanya nini? Nataka kufa, si ndio? Unanisikiza hicho kisa bana?
Tuko pamoja.
Wewe hiki kitabu cha Hekaya za Abunuwasi sijui utakipata wapi ili usome. Sisi ndio tulikuwa tunavisoma enzi hizo tukiwa darasa la 3.
Sawa.
Akasema hivi, aliye mvivu kuliko wote ndio nitakayepa mpa nini? Ufalme, si ndio? Unaona hapo?
Sawa.
Sasa kila mmoja akaanza kujitapa, si ndio? Kujimwambafai, uvivu wako ni nini? Mmoja akaanza hivi, mimi nilikuwa na njaa na chakula kilikuwa kwenye kabati na mtumishi hakuwepo. Njaa ikaendelea kunikokota kunikokota, na mimi nimeshindwa kuamka na kwenda kuchukua chakula kwenye kabati na kula.
Sawa.
Huyo si mvivu kweli kweli?
Sawa.
Wewe ulishakuwa mvivu mpaka ukashindwa kwenda kuchukua chakula, yani kuchukua tonge na kuweka mdomoni.
Hapana.
Akafuata mwingine, na wewe uvivu wako? Huyo mwingine sikumbuki, lakini mmoja aliyewashinda wote sasa. Mimi bwana nilikuwa mvivu kweli. Siku moja mvua ilikuwa inanyesha, halafu pale nilipokuwa kwenye kitanda changu palikuwa panavuja. Nikawa mvivu kweli, mvua ikaendelea kuninyeshea mpaka godoro likajaa maji, si ndio? Unaona? Unaona huyo mvivu?
Sawa.
Baba yake akasema, wewe umewashinda wote, basi nakupa nini? Ufalme.
Sawa.
Kwa hiyo yani akawa mvivu, yani askari lala tu usingizi. Yani kitu ni wote ni wavivu. Kwa hiyo akalea kizazi cha wavivu. Wakaja mabedui kupigana naye, wakachukua nchi kwa sababu askari wote ni wavivu, yeye mwenyewe ni mvivu na yeye mwenyewe akamchinja. Sawa? Kuna law of attraction. Maana yake ni kwamba ukitenda dhambi na wewe itakurudia, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba, unasikia? Hawa mashetani, Lucifer na mashetani yake yakapewa nchi yao yaishi. Yataua wale wadogo wadogo kwanza yawamalize. Yakisha wamaliza wadogo, baadaye yale makubwa makubwa majemadari yataanza kuuana yenyewe kwa yenyewe. Baadaye litabakia Lucifer. Lucifer litaanza kujira mikono na miguu mpaka mwisho linajira mpaka linakufa. Unaelewa maana yake? Si mnanielewa jamani? Ndio maana Yesu anasema mimi simhukumu, ila dhambi yako ndiyo kuzamishe. Unanielewa?
Naam.
Nisomee hapo Yohana 9:39. Nimeleta hicho ili kukuchangamsha Bwana, angalau ufanye nini? Ujue kwamba na mimi huwa na visa, si ndio?
Kwa hukumu nimekuja ulimwenguni humu.
Ehe. Lakini hapo anasema wala mimi simhukumu, enenda zako wala usitende. Yani Mungu hafanyi nini?
Dhambi tena.
Kweli dhambi ilishaingia, lakini navyo hii approach ni tofauti na dunia hii. Nataka asiwepo wa kulaumu. Soma Yohana 3:18.
Anasema asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Ehe. Na Yohana 3:17.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu.
Haya. Nisomee na Matendo 13:46.
Mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele.
Ehe. Haya, ni Yohana 12:47.
Maana sikuja ili nimhukumu ulimwengu.
Ni hukumu ulimwengu. Kwa hiyo ndiyo kesi ya mbingu ilivyo, si ndio?
Naam.
Unanielewa jamani?
Tuko pamoja.
Ehe. Hapo hujaruka hapo sehemu.
Tuko sawa.
Haya. Kwa hiyo tukirudi kwenye Wakorinto wa pili 5:10, lazima sisi sote tuonekane mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Hukumu yoyote kwetu na yeye ni sawa na utambuzi wa hali yetu kama inavyoonyeshwa katika toleo hili ambalo lina kielelezo cha uponyaji wa mtazamo wa Injili. Sawa? Hebu nisomee hiyo Wakorinto wa pili 5 mstari wa 10 katika The Remedy New Testament Paraphrase. Nisomee hiyo.
Anasema kwa maana sisi sote
Tutaonekana.
tutaonekana katika chumba cha uchunguzi cha Kristo, ili kila mmoja aweze kutambuliwa kwa usahihi na kupokea kile ambacho hali yake inataka, iwe kutokana na kufuata au kutofuata mpango wa matibabu wa Mungu.
Ehe. Ehe. Matibabu, yani kwamba Mungu ametoa matibabu, sasa mpango wa matibabu wa Ehe.
Wa Mungu.
Je, hukumu Ni ya pande mbili? Ningependa kuanzisha swali jingine, njia nyingine ya kuangalia hii. Je, mchakato wa hukumu unaweza kuwa wa pande mbili? Kuna maandiko mengi ambayo pia yanarejelea watu wa Mungu kama bi harusi wake. Nisomee Warumi 7 mstari wa 4.
Warumi 7 mstari wa 4 anasema, ili mpate kuolewa na mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu.
Ehe. Hii haipaswi kuwa ndoa ya kulazimishwa au ya kupangwa au ya kubakwa, si ndio?
Mm.
Kwani unaenda mbinguni kwa kubakwa?
Hakuna.
Unaamua mwenyewe. Bi harusi lazima pia aridhie. Unanielewa?
Mm.
Bi harusi anahitaji kujua anachoingia na kukubali yote yanayohusika. Kwani mke wako alilazimishwa?
Mm. Hapana.
Nakubali. Yaani mpaka niridhie. Ni lazima atoe wito wa hukumu kulingana na uelewa wake wa tabia ya mume wake mtarajiwa.
Mm.
Tena siku hiyo itakuwa, asema Bwana, utaniita Ishi, kwa maana nitayaondoa majina ya Mabaali kinywani mwake, wala hawatatajwa tena kwa majina yao.
Mm.
Nami siku hiyo nitafanya agano na wanyama wa mashamba kwa ajili yao, tena na ndege wa angani, tena na wadudu wa nchi. Nami nitavivunja upinde na upanga, silaha vitoke katika nchi. Nami nitawalalisha salama salimini, nami nitakuposa uwe wangu kwa milele. Nami nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema. Nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana. Hosea 2 mstari wa 16 hadi wa 20. Neno ishi linamaanisha mume na neno Baali linamaanisha Bwana. Kwa kweli inaashiria mabadiliko katika uhusiano, badiliko la maana zaidi kuliko lile ambalo Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Hebu nisomee hiyo nukuu hapo.
Anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Siwaiti tena. Ehe. Ehe. Ehe.
Yohana 15:15.
Yaani kusudi la hii hukumu ni kwamba ulishaona hukumu zikishatokea mahakamani.
Mm.
Yaani kama wewe na kaka yako mkaenda kushtakiana mahakamani na undugu unafia huko huko, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini hapa mnatoka hukumuni, mnashikana mikono, mmekuwa marafiki, si ndio? Ya maana yake Yesu hakukuumiza na wewe wala hujamuumiza, na dhambi umeiacha.
Mm. Mm. Amina.
Mungu anataka uhusiano wa karibu sana nasi. Tunamngojea Yesu arudi kutoka nyumbani kwa baba yake kuja duniani ili kumchukua biharusi wake. Yaani biharusi tayari ameolewa au angalau ameposwa. Naye hufikia wakati wa ujio wa pili kama vile mila ya ndoa ya Kiyahudi. Nisomee Isaya 54 mstari wa 5. Nasikia? Nisomee Isaya 54 mstari wa 5 bwana.
Mm. Anasema kwa sababu Mungu wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndiyo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Ehe.
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Ehe. Nisomee na Hosea 2:19.
Nami nitakuposa uwe wangu kwa milele, naam nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema.
Ehe. Nisomee na Wakorinto wa pili 11 mstari wa 2.
Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi.
Haya. Nisomee na Waefeso 5:31 hadi 32.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kwa hiyo hukumu, yani hukumu yetu kwake inahitaji kukamilishwa kabla ya ujio wa pili.
Mm, mm.
Unasikia? Hukumu inakamilisha kabla ya nini?
Ya ujio wa pili.
Ile nyingine hiyo hapana, ni ye ni moto ulao wanaenda kujigonga. Hujasikia kwamba mtu amedandia treni kwa mbele? Hujasikia hiyo hadithi?
Wapo.
Sasa hawa wote wanaoenda kuteketeza kwenye ziwa la moto, maana yake wameona hatari, anaona treni inakuja mbio, yeye anaenda kuidandia kwa mbele.
Mm.
Kwa hiyo hukumu, yani hukumu yetu kwake inahitaji kukamilishwa kabla ya ujio wa pili. Yani anatukuta tumeshakuwa tayari. Sisi tunaenda pale kama spectators, yani watazamaji. Tumeona kwamba Kuna ushahidi mdogo kwa Mungu kuwahukumu watu wake kiholela.
Mm.
Anathibitisha tu maamuzi ya wale ambao wamechagua kuunganishwa naye, na maamuzi hayo yanatokana na hukumu yao kwake. Mungu hangeweza kuhukumiwa kwa haki na watu wake, yani biharusi wake mtarajiwa, bila wao kuwa na habari sahihi kumhusu, picha sahihi ya jinsi yeye alivyo. Bwana harusi, yani Yesu, akiwa kwa mbali, ilimbidi atume habari fulani kabla ya kuwasili kwake, ili bi harusi apate kuelewa ni nini angeingia na kuridhia. Yaani tena sio ndoa ya kulazimishwa au kubakana au kuchaguliwa nini mchumba. Jambo ni kwamba ikiwa Mungu hata tuhukumu, basi kutakaswa kwa patakatifu sio juu ya hukumu, labda ni juu ya utakaso. Tutaendelea kesho na somo, si ndio jamani?
Mm.
Nataka uelewe kwamba hakuna kulazimishana, yani mwanadamu anakata shauri kuacha dhambi mwenyewe.
Mwenyewe. Amina.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu.
Mm. Naam.
Kumekuwa na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuambia watu Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136.
Mm.
Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja, ni 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20.
Mm. Mm.
Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Nasikia jamani?
Mm.
Kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Kwa wale wanaoangalia redio, Namba ya Voda ni 0758 43 87 35.
Mm. Ita. Mm.
Namba ya Airtel ni 0789 164 774. Namba ya Tigo ni 0717 064 774. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo inayopita kwenye skrini. Kwa wale wanaotumia redio ni 0150 724 334 700.
Mm.
Mitandao ya kipesa ndio hiyo inapita kwenye skrini.
Hiyo namba ya akaunti imetajwa vibaya.
Hebu itaje vizuri bwana, malizia hapo.
Ni 0 01 50 72 337 337 01 50 72 43 74 700.
Haya, asante.
Mm.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi mpaka kesho tutakapoendelea. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuomba na tunakusihi kipindi hiki tunapojifunza juu ya madhabahu ya Eliya au huduma ya hema takatifu au kutakaswa kwa patakatifu, tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe huu kwa ujasiri na kukomesha maisha ya dhambi, ili hatimaye tuweze kuishi na kukungoja uje utuchukue.
Mm. Mm.
Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa.
Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.